I want to teach you about repentance this afternoon.
Jamani, leo tunajifunza mchana huu kwa habari ya toba.
How do we receive forgiveness?
Je, tumepokeaje kusamehewa kwetu? Because of the love of God.
Yeah, but how do we receive it?
Lakini tumepokea vipi sasa msamaha?
Yeah, I spent all of this morning talking about it.
Kwa hiyo nimetumia asubuhi nzima kuzungumza hilo jambo. Eti sogeza, ongeza sauti sisikii. By faith.
Yes, by faith. Amen.
Jamani, amina.
We receive it by faith,
Kwa hiyo tunapokea kwa njia ya imani, sio kwa kuomba msamaha.
not by saying sorry. Plenty of people say sorry and they're still lost.
Kuna watu wengine wanasema samahani, wanaomba huo msamaha lakini bado wamepotea.
Was Judas sorry?
Je, Yuda naye aliomba msamaha?
Huh? Didn't he take the money and throw it back into the temple?
Alafu akachukua zile fedha akaenda akawarudishia kule hekaluni.
Judas was sorry.
Je, Yuda naye aliomba msamaha?
I used to be a policeman.
Mimi nilikuwa askari.
Everybody I arrested was sorry.
Kwa kila mtu ambaye nilikuwa namkamata alikuwa anaomba msamaha.
Mostly they were sorry that they got caught.
Na wengi walikuwa wanaomba msamaha kwa sababu walikuwa wameshafikishwa mahakamani.
They wanted to get away, but I had caught them.
Walikuwa wanataka kutoka lakini ndo tayari wameshakamatwa manake.
Amen? Saying I'm sorry is not enough. You must believe that Jesus paid for your sins
Kwa hiyo kusema samahani haimaanishi kwamba unafahamu vizuri kama Yesu alilipa dhambi zako,
and put faith in the success of the work of Jesus.
na kuweka imani katika ile kazi timilifu ya Yesu.
Without that, there's no forgiveness.
Kwa hiyo bila kutambua hiyo kazi ambayo Yesu aliifanya, manake hakuna msamaha.
Now, there are two Greek words that are used for repentance.
Kwa hiyo kuna maneno mawili ya Kigiriki ambayo yanatumika kuelezea swala la toba.
The first one, it means to feel sorry.
To feel sorry.
Yes, to feel sorry.
Jambo la kwanza lenyewe linazungumzia ni neno ambalo linamaanisha kusikia, kuomba msamaha. To feel sorry. What does it? I want to put in the right way.
To feel sorry?
In Swahili I don't get it meaning.
To feel sorrowful. To have sorrow. To feel sad because of what you have done.
Oh, I get it. I get it. Jamani, kuhuzunika ni jambo ambalo linakuja kwako kufanya usikie huzuni manake ndani mwako.
The second,
Jamani, tumefahamu maneno mawili ya Kigiriki ambayo yanaeleza maana ya toba. Jambo la kwanza kwenye neno la Kigiriki la kwanza lenyewe linaeleza ni ile hali ya kusikia huzuni ndani mwako.
you're just saying to feel sad for what you've done, huh? Okay. That's the first one.
Hilo jambo la kwanza.
The second one
Na la pili,
is to change your mind.
kubadilisha mtazamo wako. Jambo la pili ni kubadilisha mtazamo wako.
It just means to change your mind.
Inamaanisha hivyo hivyo tu, kubadilisha mtazamo wako au mafikra zako.
We have two examples of the first one where people felt sorry.
Na tunao mfano wa hilo neno la kwanza pale watu ambao walijihisi humu ndani mwao huzuni.
We have the example of Judas,
Tunao mfano wa kwanza wa Yuda.
and he felt remorse. He felt sad.
Alijihisi mwenye huzuni.
Found in Matthew chapter 27, verse 3.
Mathayo sura ya 27, Matthew 27
Let's read verse 3 and 4.
mstari wa 3 na wa 4. Mathayo 27:3-4. Mathayo 27:3-4.
Then when Judas, who had betrayed him, saw that he had been condemned, he felt remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priests and elders, saying, I have sinned by betraying innocent blood. But they said, What is that to us? See to that yourself.
Namba 3 pale mstari wa 3 anasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe.
So did he feel sorry for his sin?
Je, alisikiaje ndani mwake? Alijisikia huzuni kwa ajili ya dhambi zake, sio?
Did he say, I have sinned?
Je, alisema nimefanya dhambi?
Did he confess his sin?
Alikiri kwamba amefanya dhambi?
Yeah, he said, verse 4, I have sinned by betraying innocent blood.
Anasema ndiyo, kwenye mstari anasema akasema basi haya, verse 4, right?
Yeah.
Verse 3.
We've read 3 and 4, right? Did you read 4?
Yes, the 4 we read already.
Okay.
Kwenye mstari wa 4 kule mwisho anasema kwamba nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia.
So he felt bad,
Alijihisi vibaya.
and he came and he said, I've sinned by betraying innocent blood.
Na akaja akasema kwamba nimekosa kwa kusaliti damu isiyokuwa na hatia.
Was he forgiven?
Je, alisamehewa? Yuda alisamehewa baada ya kusema hayo yote?
No, he wasn't forgiven.
No. Hakuwa amesamehewa.
He wasn't forgiven. Amen? Why is he not forgiven?
Kwa nini sasa hakusamehewa?
Why is he lost?
Kwa nini hakusamehewa?
He feels bad for his sins.
Alijisikia vibaya kwa dhambi zake.
He confesses them.
Alikiri,
He returns the money.
alirudisha fedha.
Isn't that repentance?
Je, hiyo sio toba? It's repentance, he says it.
Tena hakubadilisha mtazamo wake.
But he didn't change his attitude, his mentality.
Oh, I think he did his best with what he had.
Anasema nafikiri alifanya kwa zaidi namna ambavyo aliweza kufanya.
Okay, let's wait. We'll look for another one.
Ngoja tuangalie jingine andiko.
You want another one?
Nataka jingine.
Remember, everything is performed out of the mouth of 2 or 3 witnesses, not one.
Kwa sababu kumbuka tulivyosema kwamba kwa vinywa viwili, kwa vinywa vya watu wawili au watatu neno hudhibitika, sio moja.
Let's go to Hebrews chapter 12.
Ebrania 12
And we want to go to verse 16 and 17.
mstari wa 16 na 17. Waebrania 12, 16, 17.
But see to it that there be no immoral or godless person like Esau, who sold his own birthright for a single meal. For you know that even afterwards, when he desired to inherit the blessing, he was rejected, for he found no place for repentance, though he sought for it with tears.
Mstari wa 16 na 17 anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Did he think better of it afterwards?
Je, alijisikiaje baada ya kuwa amefanya vile?
When he saw his brother cooking the stew,
Alipoona ndugu yake anapika kile chakula cha dengu
and he was very hungry,
na alikuwa na njaa sana,
he said, give me some of that red stuff.
akamwambia nipe hicho chakula nile.
And Jacob said to him, sell me your birthright.
Na Yakobo akamwambia kwamba niuzie mimi uzaliwa wako wa kwanza.
He said, what is that to me?
Na yeye akasema kwani uzaliwa wa kwanza kwangu ni nini?
I'm not interested in inheriting.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kuurithi huo uzaliwa wa kwanza.
Have it. So he gave him the food.
Akampa chakula. Esau akachukua chakula kutoka kwa Yakobo akala, naye akampa uzaliwa wa kwanza.
Amen. And then afterwards,
Halafu na baada ya hapo nini kilitokea?
he wanted the blessing.
Alitaka baraka, alibarikiwa, alipata baraka?
Did he get blessed? He said no.
Hapana.
He found no place for repentance, though he sought for it with tears.
Anasema hakupata nafasi ya kutubu ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
So crying doesn't bring you to repentance.
Kwa maana yake machozi hayakupeleki wewe katika toba.
Amen? Crying doesn't bring you to... People can cry, but that doesn't mean they've repented.
Watu wanaweza wakalia, lakini haimaanishi kwamba huyu ametubu.
Remember, the first word in Greek means to feel sorry.
Kumbuka neno la kwanza la Kigiriki linamaanisha kujihisi ndani mwako huzuni.
Both Judas and Esau feel sorry.
Lakini Esau pamoja na Yuda pia walijihisi hii huzuni ndani kutokana na kile ambacho walifanya.
Judas is so sorry that he even says, I have betrayed innocent blood, and he returns the money.
Alijisikia huzuni sana mpaka akasema kwamba nimekosa mimi kuisaliti damu ya mtu isiyokuwa na hatia, na akarudisha fedha.
Why didn't Esau get it? He sought for it with tears.
Lakini Esau naye alifanya nini? Alitafuta kwa machozi.
He should have sought for it with faith.
Lakini angetafuta kwa imani,
Amen? Not with tears.
sio kwa machozi.
We get forgiven by faith.
Kwa hiyo tumesamehewa sisi kwa imani.
We're made righteous by faith.
Tumefanyika wenye haki ama tumefanywa kuwa wenye haki kwa njia ya imani, sio kwa sababu tunalia.
Not because we cry. Amen?
Jamani, amina.
A lot of people cry.
Watu wengi sana wanalia, watu wengi wanasikia huzuni, lakini hawaweki imani yao kwa Yesu.
A lot of people feel sorry. But they don't put faith in Jesus. There is a lot of churches out there that every single Sunday they cry about their sins.
Kwa hiyo kuna watu huko nje makanisani mara zote siku ya Jumapili wanalia sana kwa habari ya dhambi zao.
And during the service they say, I have sinned, I have sinned, I have greatly sinned.
Na wanasema wakati wa huduma wanasema mimi nimefanya dhambi, nimefanya dhambi, nimefanya dhambi.
And they say, Christ have mercy, Lord have mercy, Christ have mercy, Lord have mercy.
Sema Bwana uwe na rehema kwangu, Kristo uwe na rehema kwangu, Bwana uwe na rehema kwangu.
But at no point do they say, Jesus, you took my sins and suffered in my place.
Lakini hawafiki sehemu ya kusema Yesu ulichukua dhambi yangu ukafa kwa ajili yangu.
Because it's only by that that we are able to change.
Kwa sababu ndiyo kwa namna pekee ambayo tunaweza kubadilika ama kubadilishwa.
God doesn't say, here's the standard, now change to live by the standard.
Kwa hiyo hajasema kwamba hichi ndio kiwango, kwa hiyo unatakiwa uishi kwa kiwango hichi.
God says, here, receive my life so that it will live through you.
Kwa sababu, lakini Yesu anasema huu ndio uzima wangu, upokee upate kuishi kupitia huo.
Jesus came and gave his life for us
Kwa hiyo Yesu alikuja na akatoa uzima wake, uhai wake kwa ajili yetu,
so he could give his life to us,
ili sasa atupe huo uzima sisi,
so he could live his life through us.
ili aishi maisha yake kupitia sisi.
Amen? He came and gave his life to us.
Kwa hiyo alitoa maisha yake kwetu.
Gave his life for us so he could give his life to us, so he could live his life through us.
Kwa hiyo alitoa maisha yake kwa ajili yetu, alikufa na kuja kwa
Alitoa maisha yake kwa ajili yetu, alitupa maisha yake na anaishi maisha yake kupitia sisi.
Change.
Je, maisha yanabadilikaje?
How does your life change?
Maisha yako wewe yalibadilikaje?
How does your life change?
Wewe maisha yako yalibadilikaje?
Because you try harder?
Kwa sababu ulijaribu sana kwa juhudi zako?
Because you promise you'll never do it again?
Je, kwa sababu ulimshawishi jirani yako kufanya tena?
Or because you believe Jesus Christ lives inside of you
Au kwa sababu uliamini Yesu Kristo anaishi ndani mwako na anaishi kupitia wewe?
and he's living through you? Amen? If it's about a changed life,
Lakini kama kuhusiana na habari ya kubadilisha maisha,
then it can only come from God.
maana yake hii inakuja pekee kutoka kwa Mungu.
No man can change himself.
Hakuna mtu ambaye anaweza kujibadilisha yeye mwenyewe.
Amen? It's a miracle of God.
Huu ni muujiza tu wa Mungu.
Repentance is something that comes as a result of faith.
Kwa hiyo hii toba ama kutubu kunakuja tu matokeo kwa njia ya imani.
Okay, we've looked at the two people who were sad,
Kwa hiyo tumeangalia watu wawili ambao walikuwa na hii huzuni ndani na bado ana huzuni.
and they're still sad. Now let's look at the people who are happy.
Hebu tuangalie watu ambao walikuwa na furaha.
Turn to the person next to you and say, you are happy
Angalia jirani yako mwambie wewe una furaha kwa sababu umesikia habari njema.
because you've heard good news. Amen? Happy because you've heard good news.
Furaha kwa sababu umesikia habari njema.
You see, feeling sorry for sins
Unajua kujihisi huzuni kwa sababu ya dhambi
never saved anybody.
haijawahi kumsaidia mtu yoyote.
Crying over your sins never saved anybody.
Kulia kwa sababu ya dhambi zako haijawahi kumsaidia mtu yoyote.
You can cry over your sins for days and weeks and months and still go to hell.
Unaweza ukalia kwa siku, wiki na miezi, lakini bado ukaenda motoni.
It's not going to save you.
Haitakwenda kukusaidia.
Amen? Let's have a look at the scripture that says in Acts 20, verse 22. We'll see the message that Paul preached.
20:22 Matendo.
Acts chapter 20, verse 22.
Matendo 20:22.
And that scripture says,
Matendo 20:22.
Paul said, I was solemnly testifying to both Jews and Greeks of repentance towards God and faith in our Lord Jesus Christ.
So the book of Acts chapter 20 verse 22, right?
And
Matendo ya Mitume 20:22 anasema basi sasa angalieni.
No, 21. I beg your pardon. 21.
Mstari wa 21.
21.
Mstari wa 21 anasema nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Matendo 20:21. Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtambue Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Ah. So what is he testifying?
Ni nini hapa anasema? Ni nini alikuwa anashuhudia hapa?
Repentance from sins?
Toba kwa habari ya dhambi.
No, repentance towards God.
Na hapa alikuwa anazungumzia toba kwa ajili ya kufanya nini?
Changing your attitude about God
Ya wamtambue Mungu, kwamba wabadilishe mtazamo wao kuhusu Mungu
and faith in our Lord Jesus Christ.
na imani katika Kristo Yesu.
So God changes his mind, he changes our mind about him.
Kwa hiyo Mungu anabadilisha mtazamo wetu kuhusu yeye.
Amen?
Jamani, amina.
And this is the message, this is the gospel Paul preached.
Na hii ndio injili ambayo Paulo alikuwa anahubiri.
Not turning from sin,
Sio kuachana na dhambi, kugeuka kutoka katika dhambi,
but turning towards God.
lakini kurudi kumrudia Mungu manake.
Acts 20:21.
Hii ni Matendo 20:21.
Not turning away from sin, but turning towards God.
Kwa hiyo kugeuka na kumtazama Mungu sio kugeuka na kuacha dhambi.
Now, when you turn towards God,
Kwa hiyo unapogeuka kwa Mungu,
you turn your back on everything else behind you, right?
maana yake unaacha, unageuka na unaacha kila kitu nyuma yako.
So you aren't looking at sin anymore.
Kwa hiyo maana yake hauangalii tena dhambi.
Now you're looking at God.
Maana yake wewe unaendelea kumwangalia Mungu.
You are leaving sin behind,
Kwamba wewe unapokuwa unaacha hizi dhambi nyuma,
but your focus isn't on leaving sin behind.
kwa hiyo sasa mtazamo wako ama nia yako sio tu kwa ajili ya ile dhambi ambayo umeiacha nyuma.
Your focus is on turning to God,
Lakini mtazamo wako wewe ni kuendelea kugeuka kumtazama Mungu, kumwangalia Mungu.
looking to God. It's not a repentance. It's not looking at what you've done.
Kwa hiyo sio kuangalia kile kitu ambacho umefanya,
It's looking to God and what He's done.
lakini kumwangalia Mungu kwa kile ambacho amefanya.
Amen? It's being willing to walk away from what happened.
Kwa hiyo inakuwa ni mapenzi yako wewe, machaguo yako wewe kutembea katika kile kitu ambacho unataka kutembea.
Some people think that what happened is so terrible they'll never be able to walk away.
Kwa hiyo wengine wanafikiri mambo ambayo wameyafanya zamani ni mabaya sana, kwamba hawawezi tena kutembea katika namna ambayo wanataka,
They'll never be able to leave it behind.
kwamba hawawezi kuyaacha hayo mambo nyuma.
It's like the elephant.
Ni kama vile tembo.
When he's just a little elephant,
Anapokuwa tembo mdogo,
they put a chain around his leg.
wanaweka cheni kwenye mguu wake.
And they keep the distance on the chain the same.
Kwa hiyo wanaweka sawa sawa zile hatua zake kwenye ile minyororo ambayo wanakuwa wameweka.
And they put the stick into the ground.
Halafu wanaweka fimbo ardhini.
And the elephant can walk just so far and then he stops.
Kwa hiyo anaweza akatembea yule tembo mdogo akafika sehemu akasimama.
And he walks back this way and this so far and he stops.
Halafu anarudi tena kwenye na huku sehemu nyingine anatembea kidogo, halafu anasimama tena.
And they keep the chain on him while he's growing up.
Kwa hiyo wanamwekea ule minyororo pale anapoendelea kukua.
And when he's old and he's a big elephant,
Kwa hiyo anapokuwa anakuwa tembo mkubwa,
he could snap the chain just like that.
kwamba anaweza akaikata tu ule mnyororo akaukata,
But his mind is conditioned.
kwa sababu akili yake ndio imetoa maamuzi.
In his mind, he can never go further than this.
Kwa hiyo akili yake haiwezi kwenda zaidi ya pale ambapo alikuwa amefungiwa, manake kwamba amekwama.
He's stuck. Not because he's powerless,
Sio kwa sababu hana nguvu,
but because in his mind he's stuck.
kwa sababu ipo katika akili yake kwamba amekwama hapo.
God gives us through the gospel the opportunity for our mind to change so that we don't see ourselves as stuck anymore.
Kwa hiyo Mungu ametupa kupitia Injili ya kufahamu kubadilika, sio tu kubaki ama kukwama pale pale,
We see ourselves as freed in Christ.
kwamba tuone sisi wenyewe kwamba tuko huru katika Kristo.
That's why it's a repentance towards God.
Ndiyo maana toba ni katika kumtazama Mungu, kumgeukia Mungu,
We change our mind about God.
kwa kubadilisha nia zetu ama fikra zetu kwa namna ambayo tunamfikiria Mungu.
He is not indifferent towards me. He isn't, yeah.
Indifferent ni kutokujali.
I get it.
Sio kama
Where God doesn't care about me.
Kwa sio kwamba Mungu hatujali sisi.
I used to think God didn't care about me.
Nilikuwa ninafikiria kwamba Mungu hanijali mimi.
But now I see I matter to him.
Lakini sasa ninafikiri kwamba mimi nina umuhimu kwake.
I see that I'm so important
Kwamba mimi ninaona sasa ni wa muhimu sana.
that he gave up his life to save mine.
Kwamba yeye alitoa maisha yake ili kuokoa ya kwangu.
And it changes the way I feel about him.
Na amebadilisha vile ambavyo nilikuwa nahisi kwake.
And it changes the way I feel about sin.
Na amebadilisha kile ambacho nilikuwa nahisi kwa habari ya dhambi.
I see he suffered to make me free.
Kwa hiyo ninaona namna ambavyo alihangaika kuniweka mimi huru.
I see he died because of sin.
Ninaona kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi.
And if he died to make me free from sin,
Na kama alikufa ili kuniweka huru kutoka katika dhambi, maana yake sina kitu chenyewe cha kuendelea kufanya kwa habari ya dhambi.
I don't want to have anything to do with sin anymore. But I'm not inspired because of the ugliness of sin.
Lakini sishawishiwi tu kutokana na ile hali ya dhambi.
Nor am I inspired by the threat of hell.
Sijashawishiwa tu kwa habari ya kuogopa kwenda motoni.
I'm inspired by the goodness of God.
Lakini nimeshawishiwa ndani mwangu kwa habari ya wema wa Mungu.
Let's read Romans chapter 2, verse 4.
Warumi 2:4.
Everybody still with me?
Jamani, kila mmoja bado yuko pamoja na mimi?
Or do you think lightly of the riches of his kindness and tolerance and patience, not knowing that the kindness of God leads you to repentance?
Warumi 2:4 nasema, au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Amen. The kindness of God leads you to repentance.
Wema wa Mungu unakuvuta wewe upate kutubu katika toba manake.
My repentance doesn't make God kind.
Kwa hiyo toba yangu mimi haimfanyi Mungu awe mwema,
God's kindness makes me repent,
lakini wema wa Mungu unanifanya mimi nitubu.
especially his kindness shown to us in Jesus Christ.
Na zaidi ule wema ambaye alituonyesha kupitia Yesu Kristo.
I see God has not treated me like I deserve.
Kwa hiyo sio kwamba Mungu alikuwa ameendelea kunichukulia vile nilikuwa nastahili kuchukuliwa hivyo na Mungu manake.
He's shown kindness to me.
Yeye alikuwa mwema kwangu.
If I did sin against anybody else,
Hata kama nilikuwa nimefanya dhambi kinyume na mwingine, wakanionyesha hasira.
they show me anger and they show me aggression. They show anger towards me and they show that they are bitter and angry at me.
What is that? Kwamba wamechukizwa na mimi, wana hasira na mimi.
But we have sinned against God and he shows us kindness.
Lakini sisi tulikuwa tumetenda dhambi mbele za Mungu, lakini bado alituonyesha wema.
And that kindness leads us to repentance.
Na huu wema ndio unayetuongoza katika toba.
Amen? It changes our mind.
Yeye amebadilisha kabisa namna tunavyofikiri.
Remember the two words for repentance?
Kumbuka maneno mawili ya Kigiriki yanayomaanisha kwa toba.
The one that means sorrow
Jambo la kwanza inamaanisha ile huzuni,
and the one that means a change of mind.
lakini jingine linamaanisha kubadilisha fikra.
The one that means change of mind is not me changing my mind.
Kwa hiyo ile linalomaanisha kubadilisha fikra haimaanishi kwamba ni mimi ninayebadilisha ile fikra,
It's when I'm overwhelmed by truth.
lakini pale ambapo nakuwa nimejawa na ile kweli,
And it changes the way I think about God.
na ile kweli inabadilisha namna ambavyo ninavyofikiri kwa habari ya Mungu,
And it changes the way I think about my sin.
na inabadilisha namna ambavyo nafikiri kwa habari ya dhambi zangu,
And it changes my relationship with my past.
na inabadilisha yale mahusiano yangu na zamani,
I don't want to have anything more to do with my past.
kwamba sihitaji kitu kingine chochote cha kutumikia huku nyuma.
Amen? This is part of the change that happens in my mind.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ya badiliko ambalo linatokea katika akili zangu.
Aliomba msamaha. Mimi sasa ni kweli naweza nimekubali na nimekuta kwamba mimi msamaha wangu ni wa Mungu kwa sababu naamini, si ndio? Sasa Yuda alipoomba msamaha hapa tunaweza tukaingiza kwamba msamaha wa Yuda ulikuwa katika mazingira gani? Kwamba Yuda hakuamini kwamba Mungu anaweza kumsamehe, au Yuda hapa sasa katika haya maneno mawili kwamba maana ya kwanza ni kusikia huzuni fulani ndani yako, lakini maana ya pili ni kubadilisha mtazamo. Je, Yuda alisikia huzuni, lakini je, hakubadilisha mtazamo? Na tunakuja kumkuta huyu mtu wa pili ambaye ni Esau, kwamba Esau naye alikuja kufikiria kile kitu, naye sasa mimi nakuja kuwaza naye Esau aliingia katika hali ya kusikia huzuni, ni kweli, lakini je, hakubadilisha mtazamo? Lakini niongeze na huyu mtu wa tatu sasa, ili ndio unipe jibu. Petro naye sasa tunamuingiza kwenye msamaha gani hapa? Kwamba yeye Petro naye alilia vile vile, alionyesha hisia, Ya machozi. Sasa huyu umeshanielewa ndio hapo sasa nipate.
So the question is about Judas and the Jacob brothers when they going against, they sin against it.
Yeah.
You see, Judas went and feel this sorrow, as we say that there is a two meaning which represent or explaining about repentance. So we see, so Judah, why, how can we put this repentance of Judah in which position? Because he went and he feel sorrow himself that he has sinned, that he did something wrong. And also we see Jacob brother also, he feel like this one, as the scripture say that also he was crying and feel sorrow that he done something wrong. So the man want to know about this is like to feel sorrow, this is the action that's to understand that you have done something wrong. So in which repentance we can put in these two people position? For instance, Peter also, when he betrayed Jesus, later on he was crying and see that he done something wrong.
Yes.
But also he was forgiven.
Yes.
And also others, they did the same thing as Peter he did, but they were not forgiven. So what the reason behind here?
What? Faith.
Tofauti hapa ni imani tu kaka, anasema
Judas didn't believe that Jesus was his savior.
kwamba Yuda yeye hakuamini kwamba Yesu ndio Mwokozi.
He believed he was innocent,
Yeye aliamini kwamba tu ni mtu wa haki, kwamba alikuwa astahili yale kuyapata yale ambayo alikuwa anayapata.
but he didn't say, "I've rejected my savior."
Lakini hakusema kwamba nimemsaliti Mwokozi wangu.
The same with Esau.
Na hivyo hivyo ilivyotokea kwa Esau.
He was trying to get the blessing,
Yeye alikuwa anajaribu kupata baraka,
but he had rejected his birthright.
lakini yeye mwenyewe alikataa ile haki yake mwenyewe.
Both Judas and Esau
Kwa hiyo sasa Esau na Yuda wote wawili,
were saying what belonged to them is worthless. It has no value.
kwa hiyo walikuwa wanaona kwamba kile ambacho kilikuwa mali yao hakina thamani.
Esau said, "It doesn't matter to me."
Esau yeye alisema haijalishi uzalio wao kwanza kwangu ni nini.
Judas said, "Jesus is only worth 30 pieces of silver."
Lakini Yuda yeye aliona kwamba vipande 30 ndiyo thamani ya Yesu.
That he wasn't enough to save him.
Kwa hiyo alikuwa kwa maana nyingine kwamba Yesu alikuwa hatoshi kwa ajili ya kumkomboa.
Amen? Yeah, he never said, "I put my faith in Jesus."
Kwa hiyo hakusema kwamba nimeweka imani yangu kwa Yesu.
What did Peter say?
Lakini Petro alisema vipi?
He called him his Lord.
Na akamuita Bwana Petro.
Yeah? He put his faith in Jesus.
Aliweka imani yake kwa Yesu.
He stuck it out. Even though he denied him,
Hata kama alikuwa amemsaliti manake, amemkana, lakini jogoo alipowika,
when the cock crowed, he wept bitterly
alilia kwa uchungu.
because he knew that he hadn't stuck by the one that loved him and gave himself up for him.
Kwa sababu alijua kwamba amekwama katika mtu ambaye yeye ndiye atakayemkomboa ama mwokozi wake.
So the word that is used with Judas in the Greek language
Kwa hiyo neno ambalo linatumika pale kwa Yuda kwenye lugha ya Kigiriki
is the first word we talked about, just to feel sorry.
ni ile ya kwanza ambayo inazungumza, ambayo tumeizungumza hapa, ni kuhisi huzuni.
You can't find repentance with tears.
Kwa huwezi kutafuta ama kupata toba kwa machozi,
You can only find it by faith.
lakini unaweza ukaipata hiyo kwa njia ya imani.
Now listen carefully.
Haya, sikiliza kwa makini.
The Gospel of John
Kwa katika kitabu cha Injili cha Yohana
does not use the word repentance.
haitumii neno toba.
It's found nowhere in the Gospel of John.
Huipati sehemu yoyote kwenye Injili ya Yohana.
What we do find in the Gospel of John
Lakini tunachokipata kwenye Injili ya Yohana,
is the word believe.
inatumika neno la kuamini.
Amen? Because when you believe,
Kwa sababu maana yake unapoamini
you don't believe other things.
hauamini tu vitu vingine huko.
Amen? So faith is the important thing.
Kwa hiyo imani ni kitu cha muhimu sana.
If repentance could be separated from faith, then John would have had to put the word repentance in there when he was inspired by the Holy Spirit to write the book.
Kwa hiyo kama toba imetenganishwa na imani, so can you repeat that? If the repentance was be separated from faith,
If we can separate repentance from faith,
kama tukitofautisha ama tukitoa imani toba kwenye imani, maanake tukitenganisha.
then why in the Gospel of John does it just say believe?
Kwa nini sasa katika Injili ya Yohana inasema amini?
It doesn't say he who repents and believes.
Haisemi kwamba yule atakayetubu na kuamini.
It says to him who believes.
Yenyewe tu inasema kwa yule atakayeamini.
Amen? Because the word believe
Kwa sababu neno kuamini
Carries the same power of leaving the past behind.
Linabeba nguvu ile ile ya kuacha vitu nyuma.
And these men that did these things,
Na huyu mtu ambaye aliyafanya haya mambo yote hawakuamini hao watu.
they didn't believe. Amen? Jacob believed in the blessing.
Yakobo yeye aliamini katika baraka.
He believed so much in the blessing, he got his brother to sell it to him.
Aliamini katika baraka, akamwambia kaka yake amuuzie.
And then he put the skins on himself so that he would have his father think that he was
Alafu akaweka na ngozi juu yake atakapoenda kwa baba yake ili apate kujua,
Esau and then give him the blessing.
ili ajione kwamba, ili baba yake ajue kwamba huyu ni Esau, ili apate kupokea baraka.
But that's not the end.
Lakini hapo sio mwisho.
Remember when he's going to meet his brother 20 years later.
Kumbuka miaka 20 baadaye alipoenda kukutana na kaka yake,
And he sends his children across the river to the other side so that they're safe.
aliwavusha mto watoto pamoja na watu wake na wanyama na mke wake,
Because here's Esau is coming.
kwa sababu alikuwa anajua Esau anakuja.
And that night he wrestles with a man.
Alafu baada ya hapo ule usiku alipigana na mtu.
He wrestles all night with him.
Kwa hiyo alipigana naye usiku mzima, alishindana naye.
As it's starting to get light,
Na ilipoanza kupambazuka,
the man says to him, "Let me go. The dawn is coming."
na yule mtu akamwambia niache niende, maana kumepambazuka sasa.
What does Jacob say to him?
Yakobo alisema nini kwa yule mtu?
"I will not let you go until you bless me."
Akasema sitaacha uende mpaka utakaponibariki.
Because he had got it from his brother.
Je, kwa sababu alipata hizi baraka kutoka kwa kaka yake?
He had got it from his father.
Je, kwa sababu alipata hii kutoka kwa baba yake?
But in the end, he realized he had to have it from God.
Lakini mwishowe Yakobo alitambua kwamba anatakiwa kupata baraka kutoka kwa Mungu.
Amen? But Esau didn't try and get it from God.
Lakini Esau yeye hakujaribu kupata hizi baraka kutoka kwa Mungu.
He just cried to his father.
Yeye alikuwa analia kwa baba yake.
He said, "Please, Father, don't you even have one blessing left for me?"
Na Esau akamwambia, kwani baba wewe una mbaraka mmoja tu?
And he said, "I'm sorry, I have blessed your brother.
Na baba akasema, samahani, nimeshampa baraka ndugu yako.
You're going to have to serve your brother."
Wewe utamtumikia mdogo wako.
If Esau had got up from there and began to call on God,
Lakini kama Esau angenyanyuka pale na akaanza kuliitia jina la Bwana,
he would have received the blessing.
maana yake angepokea baraka, kwa sababu Mungu ana baraka nyingi.
Because God has plenty of blessing. But it was Jacob who was willing to wrestle with God all night.
Lakini Yakobo ndiye mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kushindana na Mungu siku mzima.
And when he said, "Bless me,"
Na alipomwambia nibariki,
and he said to me, the angel said, "Let me go."
na malaika akamwambia niache niende,
He said, "What is your name?"
na akamuuliza jina lako nani?
And the angel that was wrestling with him said, "Why do you want to know my name?"
Na malaika aliyekuwa akishindana naye akamwambia, kwa nini unataka kujua jina langu?
And the next verse says, and he blessed him there.
Halafu mstari unaofuata anasema na akambariki.
Is this an angel or is this something else that's happening?
Je, huyu alikuwa ni malaika au kuna kitu hapa kilikuwa kinaendelea?
We find that this is God himself
Na tunatambua kwamba huyu alikuwa ni Mungu mwenyewe ambaye alikuja kama mwanadamu
who comes like a man, and he wrestles with Jacob
na akashindana na Yakobo, halafu akambarikia.
and he gives him the blessing. Amen? Amen. Jacob wanted it.
Kwa hiyo Yakobo alihitaji hili.
He wanted it so bad he wasn't going to settle for what his brother gave or what his father gave. He wanted what God gives.
Kwa hiyo hakuhitaji tu vile ambavyo alichukua kwa kaka yake, kwa baba yake, lakini alikuwa anatamani kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
What was different between Jacob and Esau?
Je, kitu gani cha tofauti ambacho kilikuwepo baina ya Yakobo na Esau?
Esau cried.
Kwamba Esau alilia,
Jacob believed.
lakini Yakobo aliamini.
Jacob wouldn't take no for an answer.
Kuwa hapana kama jibu.
Amen?
Jamani, amina. Kwa hiyo Yakobo hakuchukua neno hapana kama ndio jibu lake.
Hallelujah.
Jamani, amina.
All right, we are at Hebrews chapter 11.
Waebrania sura ya 11
Let's look at verse 24.
mstari wa 25.
We're talking about faith.
Tunazungumza kwa habari ya imani.
Faith that changes our mind.
Imani ambayo inabadilisha akili zetu.
It is the kindness of God that leads us to repentance.
Ni wema wa Mungu unaotupeleka katika toba.
The kindness of God leads us to repentance.
Wema wa Mungu ndio unaotupeleka katika toba.
Amen? Here in Hebrews 11:24.
Waebrania 11:25.
By faith, Moses, when he had grown up, refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Hebrew 11:20,
To 4, let me read verse 25. Choosing rather to be endure ill treatment with the people of God than enjoy the passing pleasures of sin.
so 24 25.
24, 25.
Waibrania 11:24 25 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
So it says, by faith, Moses, when he had grown up,
Anasema kwa imani Musa alipokuwa
refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
So he refused.
Kwa hiyo alikataa.
Was he the son of Pharaoh's daughter?
Je, alikuwa mwana wa binti Farao?
Well, we know the story and we know that he wasn't.
Kwa hiyo sisi tunajua hii hadithi na tunajua kwamba yeye hakuwa mwana wa binti Farao.
But what did he know?
Lakini alijuaje?
All he knew was that this woman had raised him.
Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anajua kwamba huyu mwanamke ndiye aliyemlea, maana yeye ndiye alikuwa anamwangalia.
She had taken care of him. She was his mother.
Kwa hiyo yule alikuwa ni mama yake.
But when he grew up, God began to speak to him.
Lakini alipokuwa Mungu akaanza kusema naye.
And even though he was a prince in Egypt,
Hata kama alikuwa ni mwana wa mfalme pale Misri,
that he had all the power and all of the wealth of Egypt,
alikuwa na nguvu na utajiri,
he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
That means he rejected his natural inheritance.
Maana yake alikataa urithi wa nje, maana yake wa kawaida ambao alikuwa anatakiwa kurithi.
He said, that doesn't belong to me anymore.
Musa anasema hii sio mali yangu tena, kwamba sistahiki kupata hii.
Was that a big inheritance?
Je, ulikuwa ni urithi mkuu?
Yeah.
Ndiyo.
Did it look better than the slaves that were his nation?
Je, alikuwa anaonekana ni bora zaidi kuliko wale watumwa wenzake wa taifa lake?
He said, yeah, these people are slaves. They've got nothing.
Na alikuwa na uwezo wa kusema kwamba hawa watu ni watumwa, hakuna chochote wanachopata.
I'm a prince of Egypt.
Mimi ni mwana wa mfalme wa Misri.
I have all the wealth of Egypt.
Ninao utajiri wote wa Misri.
But by faith,
Lakini kwa imani
he said, this is not me.
anasema huyu sio mimi.
This is not who I am.
Huyu sio mimi, sio utambulisho wangu.
I did not come from this place that I'm standing in.
Kwamba sijatokana na hii sehemu ambayo nimesimama hapa.
I come from those people.
Mimi ninatoka kwa wale watu.
And it looks like they've got nothing,
Na alipokuwa anaangalia ambao hawajapata kitu chochote, hawana kitu.
but they have God and they have everything.
Lakini walikuwa na Mungu ambaye anaye kila kitu.
I rather choose what they have
Kwa hiyo ni bora nichague kile kitu ambacho wanacho wao kuliko kuchagua kile kitu ambacho ninacho katika hali ya asili.
than choose what I have naturally. What inspired him?
Je, kitu gani ambacho kilimshawishi?
Look at verse 26. Thank you.
Angalia katika mstari wa 26.
He considered the reproach of Christ greater riches than the treasures of Egypt, for he was looking to the reward.
Anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
His people had a reproach. They were slaves.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni watumwa, walikuwa wafungwa,
They were prisoners. But he thought that was greater riches.
lakini aliona kwamba wale ndio matajiri, kwa sababu kama wao wanaye Mungu,
Because if they had God, they had more than he would ever need.
maana yake wanavyo zaidi kuliko vile ambavyo wanahitaji.
So he gave up what he could see
Kwa hiyo aliacha vile vitu ambavyo alikuwa anaweza kuviona kwa vitu ambavyo alikuwa hawezi kuviona kwa macho.
for what he couldn't see. He walked by faith and not by sight.
Alitembea kwa imani na sio kwa kuona.
He saw the reward.
Aliona thawabu.
What was the reward?
Thawabu ilikuwa ni nini?
Having nothing.
Kuwa kutokuwa na kitu chochote.
Having no more power.
Kuwa kutokuwa na nguvu yoyote.
Being kicked out of Egypt.
Kufukuzwa ama kuondolewa kutoka Misri.
What kind of choice is that?
Je, ni chaguo gani hilo?
It's not a choice based upon what he can see.
Hilo chaguo sio halipo kutokana na vitu ambavyo vinaonekana,
It's a choice based upon what he could not see.
lakini ni chaguo linalotokana na vile vitu ambavyo havionekani.
Based upon what he knew by faith.
Ni kutokana na kile kitu ambacho alikifahamu kwa imani.
So he's able to leave Egypt
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuacha Misri na kwenda mbali kutoka Misri kwa sababu ya imani.
and walk away from it all because of faith. Look what it says in verse 25.
Angalia kwenye mstari wa 25.
He would rather endure the ill treatment with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin.
Anasema akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
How could he leave the passing pleasures of sin?
Alikuwa anawezaje kuacha maisha ya dhambi?
Because he saw a reward.
Kwa sababu aliiona thawabu, aliona baraka, sio katika macho haya ya kawaida, lakini katika macho ya imani.
He saw a blessing. Not with his natural eyes, but with his eyes of faith. You see, the man was able to repent.
Unajua huyu mtu alikuwa na uwezo wa kutubu, alikuwa na uwezo wa kubadilika, kugeuka.
He was able to turn. Why?
Kwa nini?
Because he was looking to the reward.
Kwa sababu alikuwa anaangalia thawabu.
Look at verse 27.
Angalia ule mstari wa 27.
By faith he left Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is unseen.
Anasema kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amonaye yeye asiyeonekana.
Egypt is a picture of the world.
Kwa hiyo ile Misri ilikuwa ni picha ya dunia,
It's a picture of being in bondage to sin.
ni picha ya kuwa katika utumwa wa dhambi.
Moses left Egypt by faith.
Kwa hiyo Musa yeye aliondoka kutoka Misri kwa imani.
Every person that turns his back on sin is leaving sin or leaving Egypt by faith.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaacha dhambi na kuweka nyuma, maana yake anaondoka Misri kwa imani,
It's saying, I am not from that place.
kwamba mimi sijatoka katika hii sehemu, sio asili yangu,
My family is not from that place.
familia yangu sio ya hiyo sehemu, mimi nimezaliwa kutoka juu, mimi sio mali ya hapa, mimi sitokani na hapa, hii hakuna kitu cha kwangu hapa, hakiwezi kunipa kitu chochote.
I'm born from above. I don't belong here. This has nothing for me. It can't give me anything. What it gives to me is nothing compared to what God gives to me.
Kitu ambacho kinanipa mimi siwezi kulinganisha na kitu ambacho Mungu ananipa.
I'm saying goodbye to it and I'm going on.
Kwa ninasema kwa heri kwa hivi vitu na ninaendelea mbele.
Amen?
Amina.
By faith, Moses left Egypt.
Kwa imani Musa aliondoka Misri.
By faith, you leave Egypt.
Kwa imani wewe utaiacha Misri.
Amen. That's how you do it.
Hivyo ndivyo tunavyofanya kwa imani.
By faith. Let's continue.
Tuendelee. Mungu akubariki.
I want us to go to 2 Corinthians
Wakorinto wa pili
chapter 7.
sura ya 7. Wakorinto wa pili sura ya 7.
2 Corinthians chapter 7, and we're going to start there from verse 9. 9 and 10.
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. 9, 10, 7 Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10.
This is talking about repentance. These two verses are just talking about repentance.
Kwa hiyo ni maandiko mawili ambayo yanazungumza kwa habari ya toba hapa.
He said, I now rejoice not that you were made sorrowful, but that you were made sorrowful to the point of repentance, for you were made sorrowful according to the will of God, so that you might not suffer loss in anything through us. For sorrow that is according to the will of God produces a repentance without regret, leading to salvation, but the sorrow of the world produces death.
Anasema kwenye mstari wa 9, anasema sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
So there's a sorrow from the world that produces only death.
Kwa hiyo maana yake ipo huzuni ya dunia ambayo yenyewe inazalisha ama inazaa mauti.
A sorrow that looks at what's going on in the world.
Hii huzuni ambayo yenyewe inategemea na kitu gani kinaendelea duniani.
And then there's a sorrow from God.
Halafu ipo huzuni inayotoka kwa Mungu
It produces repentance without regret.
ambayo yenyewe inazalisha toba.
Real repentance has no regrets.
Kwa hiyo toba ya kweli haina nini? Toba ya kweli haina majuto.
I want you to see, real repentance has no regrets.
Kwa hiyo toba ya kweli jamani haina majuto. Nataka uone hili.
If there's still regret, there's not proper repentance yet.
Kwa hiyo kama kuna majuto, manake hiyo sio toba ya kweli.
Why?
Kwa nini?
Because regret is because of unbelief.
Kwa sababu majuto inatokana na kutokuamini.
We think that those things still have a control
Tunafikiri kwamba hivyo vitu bado vinavyo mamlaka juu ya maisha yetu.
over our life. We don't understand that Jesus has liberated us from them.
Hatufahamu kwamba Yesu tayari ameshatukomboa kutoka katika hilo.
Amen?
Jamani, amina.
Regret looks backwards.
Kwa hiyo maana yake ni kuangalia nyuma sasa.
Regret looks at what has happened.
Maana yake ni kuangalia kile kitu ambacho kimetokea.
The repentance that we have that is without regret, it looks forwards.
Lakini sasa toba ambayo tunayo maana yake ni kuendelea mbele.
Godly repentance looks forward to what is coming.
Kwa hiyo toba ya kimungu inakutazamisha mbele katika kile kitu ambacho kinakuja.
Worldly sorrow is full of regret and keeps looking at what has gone wrong.
Lakini huzuni ya dunia imejawa na huzuni ya dunia inaleta majuto kutokana na kitu ambacho kimetokea.
Plenty of people. Amen. There's plenty of people who are stuck feeling regret.
Kuna watu wengi sana ambao wamebaki kwenye majuto.
All they do is live in regret.
Kwa hiyo kitu ambacho wanafanya wenyewe ni kujuta tu.
Ah, if that hadn't happened.
Ah, hivi bora usingetokea.
They think that what has happened in the past is more important than what Jesus has done for them.
Kwa hiyo wao wanaamini vitu ambavyo vimetokea nyuma ni muhimu sana kuliko kile ambacho Yesu alikifanya.
It's like a person who sits down at a big table
Ni kama mtu ambaye amekaa kwenye meza kubwa, alafu meza hiyo imejaa chakula,
and it's full of food. And he sits down and he starts crying about all the years that he didn't have anything to eat.
na anaanza kulia kwamba kwa miaka yote alikuwa hana kitu cha kula, sasa amekaa mbele ya meza imejaa chakula.
He's more impressed with what he didn't have
Kwa hiyo tayari yeye anaanza kufikiri kwa yale mambo ambayo hakuwa nayo kabla, na kutokana na kuliko vile vitu ambavyo amepewa pale.
than what he has been given. Some people think that their sin is greater than Jesus.
Kwa sababu watu wengi wanafikiri dhambi zao ni kubwa sana kuliko Yesu.
Some people think that the power of their sin is stronger than Jesus.
Kwa sababu wanaamini kwamba nguvu ya dhambi zao ina nguvu ya dhambi zao ni kubwa kuliko ya Yesu.
Some people have more faith that their past will keep running their life than what Jesus will be able to run their life. Some people
Kuna baadhi ya watu
think that their past has greater power
wanafikiri kwamba wakati wao uliopita una nguvu
to keep influencing and directing their life
ili kuendelea kuwashawishi na kuongoza maisha yao
than the death, burial, and resurrection of Jesus has to change them.
zaidi ya kifo na ufufuo wa Yesu Kristo ambao unaweza kuwabadilisha. Thank you.
Those people are filled with worldly sorrow.
Kwa hiyo hawa watu watakuwa wamejazwa na ile huzuni ya kidunia.
What does the scripture say?
Andiko linasema nini?
Worldly sorrow brings death.
Kwa sababu anasema huzuni ya kidunia yenyewe inaleta mauti.
Godly sorrow brings
Lakini huzuni ya Mungu inaleta nini?
life.
Inaleta uzima, sio?
Amen? What is godly sorrow?
Kwa hiyo huzuni ya Mungu ni ipi?
Jesus, I am sorry.
Yesu, samahani, ninaomba toba manake.
I am sorry for mistrusting you for so long.
Ninaomba kwa kuto kukuamini wewe kwa muda mrefu.
I repent of my lack of faith in you,
Ninatubu kutokuwa kwangu na imani kwako,
for trusting you that you are worth more than anything.
kwa kuto kuamini kwamba wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote.
And I come and I say to you, you are more than enough for me.
Na ninakuja na kusema kwamba wewe ni zaidi ya utoshelevu kwangu.
What has happened in the past is nothing compared to you.
Yale yote yaliyopita kwangu si zaidi ya wewe.
You are greater than everything.
Wewe ni mkuu kuliko vitu vingine vyote.
Remember what the Apostle Paul said?
Kumbuka kitu ambacho Paulo alisema.
You believe in your heart that God raised Jesus from the dead,
Unaamini kwa kinywa kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka wafu.
and you confess with your mouth
Na unapokiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, wewe utaokoka.
that Jesus is Lord, you shall be saved. Why doesn't he say anything about repentance?
Kwa nini hakusema jambo lolote kwa habari ya toba?
Why does he just talk about believing in your heart and confessing with your mouth?
Kwa nini alikuwa anasema kwa habari ya kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa?
Why does he say that you confess with your mouth Jesus is Lord? Why does he just say that if you confess with your mouth Jesus is Lord, you are saved?
Kwa nini anasema ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana utaokoka?
Because when you say Jesus is Lord,
Kwa sababu unaposema Yesu ni Bwana,
you're saying my past is not Lord.
maana yake unasema wakati wangu uliopita sio Bwana wangu.
The things that went wrong are not Lord.
Vitu vyote ambavyo vilienda vibaya sio bwana zangu.
All of the sins that the enemy tried to keep me stuck in, they're not Lord of my life anymore.
Lakini dhambi zote ambazo shetani anajaribu kuniwekea na nikwame hapo, hizo sio Bwana, ama hizo dhambi sio Bwana wa maisha yangu.
Jesus Christ is Lord.
Lakini Yesu Kristo ni Bwana.
Amen? Not all of the troubles and trials and difficulties.
Sio kwa habari ya majaribu na matatizo na mambo magumu, lakini Yesu Kristo ni Bwana.
Jesus Christ is Lord. Why? Because I'm more impressed with Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu what is that?
I am more amazed at Jesus
Kwamba ninafurahishwa na Yesu zaidi ya dhambi.
than I'm amazed at sin.
Sin is not the primary thing in my life.
Kwa hiyo dhambi sio kipaumbele changu katika maisha yangu,
Jesus is the primary one.
lakini Yesu ndiyo kipaumbele changu.
The greatness of sin
Kwa hiyo ule ukubwa wa dhambi,
is nothing compared to the greatness of Jesus.
kwa hiyo ni bure kulinganisha na ule ukuu wa Yesu.
And the salvation that I have received
Na wokovu ambao nimeupokea
is far greater
ni mkuu sana
than any of the things in my past.
zaidi kuliko vitu vyote vya zamani vilivyopita.
Amen? And that faith changes my mind.
Na hiyo imani inabadilisha kabisa fikra zangu,
Changes my mind.
inabadilisha kabisa mtazamo.
I don't want anything to do with my past.
Sihitaji kingine chochote cha kufanyia kazi huku nyuma.
I want Jesus.
Mimi nachotaka ni Yesu.
Just give me Jesus.
We nipe tu Yesu.
Just give me Jesus.
We nipe tu Yesu.
Nothing else.
Hakuna kingine chochote.
Nothing else will do.
Hakuna kingine chochote.
Nothing else can satisfy.
Hakuna kingine chochote kinacholeta utoshelevu.
Nothing else is worth anything.
Hakuna kingine chochote kinachostahili.
I just want Jesus.
Ninachohitaji ni Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
You see what we're talking about?
Je, umepata kufahamu ninachozungumza?
These are powerful things.
Ni jambo kubwa hili lenye nguvu.
Amen. Regret looks backwards.
Nikumbushe tena neno halikai kichwani.
When the Holy Spirit comes alongside of you,
Regret. Majuto halikai kichwani kabisa.
regret.
Go ahead.
Do you have regret?
Je, wewe unayo majuto?
If you still have regret, you haven't exercised faith properly yet.
Kama wewe unayo majuto, maana yake hujaitendea kazi imani yako vizuri.
Amen?
Imani, amina.
It's repentance without regret.
Kwa sababu ni toba pasipo majuto.
There in verse 10 it says, for the sorrow that is according to the will of God produces repentance without regret.
Anasema mstari wa 10, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto.
Leading to repentance without regret.
Anasema kwa hiyo toba pasipo majuto.
Amen?
Jamani, amina.
And that leads to salvation.
Na hiyo ndiyo inayotupelekea sisi katika wokovu.
We need to forget about what is behind us.
Ni lazima tusahau yale mambo yalikuwa nyuma yetu.
Why is it important?
Kwa nini ni muhimu?
I'm coming in for a landing.
Kwa hiyo ninaenda kuhitimisha, naelekea mwisho.
Kuna swali.
There is a question here.
There's a question.
Yes.
Swali langu liko hapa.
Okay.
Yohana Mbatizaji alihubiri habari ya toba.
John Baptist was preaching about repentance.
Kwa na maana gani?
What does it mean? Repentance of...
Maana hii habari tunaipokea sisi kwa faida, lakini na kwa wengine pia kwenda kutoa. Tukihojua tunajibiji habari ya Yohana.
So how can we answer this about the preaching of John Baptist about repentance in that time?
Good question.
Swali zuri.
Acts chapter 19.
Matendo ya Mitume 19. Jamani, tumefahamu swali la mchungaji hapa? Hatujasikia. Haya, rudia swali sasa.
Yohana Mbatizaji alihubiri habari ya toba. Sasa wewe unapokea sawa, wewe utaamini. Huku ukihojua habari ya Yohana unajibu nini? Hapo ndipo tunataka tupate jibu.
Tumefahamu hapo swali vizuri eh? Yohana alihubiri kwa habari ya toba. Sasa ukienda ukabananisha huko unajibuje kwa habari ya mahubiri ya toba? Na Yohana alihubiri habari ya toba. Kwa hiyo tumeambiwa Matendo ya Mitume 19, the book of Acts 19,
You want to read verse 1 through 5.
mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
And it happened that while Apollos was at Corinth, Paul passed through the upper country and came to Ephesus and found some disciples. And he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" And they said to him, "No, we have not even heard whether there is a Holy Spirit." And he said to them, "In what then were you baptized?" And they said, "Into John's baptism." And Paul said, "John baptized with the baptism of repentance, telling the people to believe in him who was coming after him, that is in Jesus. And when they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus."
Kwa hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, 1:5 19 Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19 1:5 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, Akakutana na wanafunzi kadhaa kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawaambia, bali mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
So was the baptism of John enough?
Je, ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulitosha?
No.
Hapana.
They couldn't receive anything from God with it.
Ulikuwa huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu.
They didn't have the Holy Spirit.
Hakuwa na Roho Mtakatifu, hawakuwa wamezaliwa upya tena,
They weren't born again. They just heard about John's baptism.
lakini walikuwa wanasikia tu kwa habari ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji.
Paul said John baptized for repentance.
Na Paulo alikuwa anasema ubatizo wa Yohana kwa ajili ya toba.
But he also said, believe in Jesus, the one who is coming.
Lakini anasema pia kwamba Yesu Yohana alikuwa anawaambia pia wapate kuamini kwa habari ya Yesu ambaye atakuja.
Amen? And so when he told them this,
Na maandiko anasema alipowaambia hivyo walifanya nini?
what did they do? They got baptized again.
Walibatizwa tena.
They were baptized in John's baptism,
Je, walibatizwa katika ubatizo wa Yohana Mbatizaji?
but now they got baptized
Lakini sasa tena wanabatizwa tena katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. So in John's baptism, they had repented.
Kwa hiyo kwenye ubatizo wa Yohana Mbatizaji walitubu.
But when they heard that it's supposed to be a baptism of faith,
Lakini waliposikia kwa habari ya ubatizo mwingine kwa imani,
that when we take all that Jesus has done
kwamba kuamini ama kuchukua kila kitu ambacho Yesu alikuwa amekifanya tayari,
and we claim his death, burial, and resurrection as our very own,
na tukikiri kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa niaba yetu,
that is the kind of baptism that saves you.
hiyo ndiyo aina ya ubatizo ambao unaweza kukuokoa.
So they weren't saved by the repentance.
Kwa hiyo hawakuokolewa kwa sababu ya toba,
They hadn't even received the Holy Spirit.
hata hawakupokea huyo Roho Mtakatifu kwa toba hiyo.
But when they were baptized in the name of Jesus,
Lakini walipobatizwa katika jina la Yesu,
they identified with what Jesus had done for them.
maana yake walitambulika kutokana na kile kitu ambacho Yesu alifanya katika juu yao, kwamba alikufa kwa ajili yao, alizikwa kwa ajili yao, alifufuka tena.
That he had died for them, that he was buried for them, and that he rose again. They also recognized that they had died with him,
Walitambua pia kwamba walikufa pamoja naye
and that they were buried with him, and they were raised to newness of life with him.
na walizikwa pamoja naye na walifufuka katika uzima wa milele.
Amen? This is the faith that saves.
Kwa hiyo hii ndiyo imani inayookoa.
This is the repentance without regret.
Hiyo ndiyo toba pasipo majuto.
The first one didn't work.
Kwa ile ya kwanza ile haikutenda kazi,
Amen? The second one did.
lakini ya pili imefanya kazi.
So when people say baptism is for repentance,
Kwa hiyo watu wanaposema ubatizo ni kwa ajili ya toba, hawajasoma Biblia.
they have not read the Bible. Baptism is about believing in Jesus.
Kwa sababu ubatizo ni inahusu kwa habari ya kumwamini Yesu.
It's about identifying with Jesus.
Kwa hiyo inamtambulisha Yesu.
It's by saying, I am dead with him.
Maana yake ina maana kwamba nimekufa pamoja naye.
I'm dead to my past.
Nimekufa kwa mambo yangu ya kale.
I'm dead to sin.
Nimekufa katika dhambi.
I'm dead to all the things that damaged me,
Nimekufa katika kila kitu ambacho kilikuwa kimeniharibu.
all the things that defiled me,
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimenikamata huku nyuma.
all the things that try to control me,
Vitu ambavyo vilikuwa nataka kuniongoza.
all the things that try to make me do stuff.
Vile vitu ambavyo vilikuwa vinalazimisha kufanya vitu vingine.
I am dead to those things.
Mimi nimekufa katika hivyo vitu.
I'm dead to sin, and I'm alive to God
Nimekufa katika dhambi. Na sasa ni hai katika Bwana.
because of what Jesus did for me.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho Yesu alikifanya kwangu.
Amen?
Jamani, amina.
This is the sorrow according to the will of God.
Kwa hiyo hii ndiyo huzuni kutokana na neno la Mungu.
And Paul laid his hands on them after they were baptized,
Na baada ya kuwa wamebatizwa, maandiko yanasema Paulo akaweka mikono juu yao,
and they began speaking in tongues and prophesying.
halafu wakaanza kunena kwa lugha na kutoa nabii.
See, there was no supernatural event with the repentance they had before.
Kwa hiyo katika ile toba ambayo walifanya mwanzo, manake hakukuwa kuna nguvu ya ziada ya kimungu manake.
What was the repentance the Jews were supposed to do?
Kwa ni toba gani ambayo Wayahudi walitakiwa kuifanya?
They were supposed to repent for not believing in Jesus as the Messiah.
Kwa hiyo maana yake walitakiwa kutubu kwamba walitakiwa kutubu kuto kumwamini Yesu.
Amen?
They needed to turn from not believing in Jesus as the Messiah.
Walitakiwa kubadilika kutoka katika kutokuamini kwa Yesu.
That's why Peter said to them on the day of Pentecost,
Na ndio maana Petro alisema katika ile siku ya Pentekoste,
these are people who had been baptized in John's baptism. He said to them, repent
aliwaambia watu tubuni
and let every one of you be baptized in the name of Jesus
na kila mmoja wenu atakwenda kubatizwa katika jina la Yesu.
for the forgiveness of sins.
Tubuni kila mmoja tubuni kisha mkabatizwe kila mmoja katika jina la Yesu kwa msamaha wa madhambi.
He said, because God has made him both Lord and Christ, this Jesus whom you have crucified.
Kwa sababu huyu Yesu ambaye mmemsulubisha, yeye Mungu alimfanya kuwa Bwana na Mwokozi.
He said, that's why you need to change your mind.
Ndiyo maana unatakiwa kubadilisha mtazamo wako
This one that you rejected,
kwamba huyu ambaye mmemkataa, yeye ndiye Masihi wenu, yeye ndiye Bwana wenu na Kristo wenu.
he is your Messiah. He is Lord and Christ. Stop believing the way you used to believe.
Acheni kuamini vile ambavyo mlikuwa mnaamini.
Change your mind, believe,
Badilisha akili yako, mtazamo wako katika imani.
and then identify with what he did for you.
Alafu tambua kile kitu ambacho alikifanya kwako.
Declare that you are dead, buried, and risen with Christ.
Kiri kwamba ulikufa na kufufuka pamoja na Kristo.
Claim all that Christ did as your very own.
Hakikisha unaamini kwamba kile kitu ambacho Kristo alikifanya ni cha kwako.
Amen? What is that?
Ni nini hiyo?
Claiming all that Christ did as your own.
Kukiri kwamba yale yote ambayo Yesu aliyafanya ni ya kwako.
That's called faith.
Hiyo ndio inaitwa imani.
But that's also called repentance.
Lakini pia hiyo hiyo ndiyo toba.
But it's the repentance without regret.
Lakini ni toba pasipo majuto.
Amen? The other people just felt sorry for their sins. Yes, sir.
Nina swali naomba kuuliza. Kwa hiyo ina maana kwamba unapofanya toba ndani yake ikiwa na majuto, ina maana hiyo haitakubaliwa?
So if when you want to repent, if there is no any sorrow in you, it means that there is no any this repentance is not get accepted with God.
No. It's not about feeling sorry.
Hapana, sio kwa habari ya kuhisi huzuni.
What is described as the sorrow of the world will kill you.
Kwa sababu kama ambavyo imeandikwa, huzuni ya dunia, ziko huzuni mbili. Kuna huzuni ya dunia, kwamba huzuni ya dunia yenyewe inaleta mauti, inazaa mauti.
What is the sorrow of the world is where we cry over how terrible everything was.
Kwa sababu huzuni ya dunia ni ile inayokufanya wewe ulie kwa habari ya yale mambo mabaya na vitu vingine ambavyo vimetokea katika maisha yako.
The godly sorrow
Lakini huzuni ya kimungu
is where we realize
ni pale ambapo tunatambua
that God has given us so much
kwamba Mungu amefanya mambo makuu kwetu.
and we have lived so far below what He wants for us
Halafu tumeishi mbali sana na kitu ambacho yeye Mungu alikuwa ametuwekea tuishi, kwa sababu hatujamwamini.
because we have not trusted Him. And in the sorrow that we recognize,
Na katika huzuni hii tunaanza kutambua
saying, Jesus, I'm sorry that I have not trusted you.
kwamba Yesu, ninaomba unisamehe kwa sababu sikukuamini.
I thought that sin was going to dominate my life forever.
Nilifikiri kwamba dhambi zangu zitakwenda kuniangukia mimi milele.
I thought the defilement of what happened was going to keep making me feel unclean.
Nilifikiri haya mambo yote ambayo yalikuwepo nyuma yangu ndiyo yanaweza kunifanya mimi niendelee kuwa kujihisi sio mtu niliyosafishwa.
And I thought that it was going to be like that for the rest of my life.
Na nilifikiri kwamba nitakuwa hivyo katika maisha yangu yote.
But now I realize that you've cleansed me
Lakini sasa nimetambua kwamba umenisafisha.
and that what you've done is far greater.
Na kile kitu ambacho ulikifanya is for,
Is much greater.
kama kile kitu ambacho ulikifanya ni kikubwa sana.
What you've done much greater than anything that's happened in the past.
Na wewe ulifanya kitu kikubwa sana zaidi ya vile vitu ambavyo vilitokea nyuma.
And I'm saying to him,
Na ninasema kwake,
I am sorry
ninaomba toba, ninaomba unisamehe
that I trusted other things
kwamba niliamini vitu vingine zaidi ya kukuamini wewe.
more than I trusted you. And today, I'm saying to you, I don't want to trust anything else
Na leo ninasema kwako, sitaki kuamini kitu kingine chochote, lakini wewe Yesu.
but you, Jesus. Nobody else but Jesus.
Hakuna mwingine yoyote bali Yesu.
Nothing else but Jesus.
Hakuna kingine chochote ila Yesu.
I don't need anybody.
Sihitaji mtu mwingine yoyote.
I don't need anything.
Sihitaji kitu kingine chochote.
I just need you, Jesus.
Ninachohitaji ni wewe Yesu.
That's the sorrow that brings life.
Hiyo ndiyo huzuni inayoleta uzima.
Amen?
Amen. Umefahamu hapo Chete?
Amen.
Au bado kidogo?
Amen.
Kama una mashaka sema. Umefahamu?
We got three questions on this side.
I'm just asking if you just really understand the answer, if you get that.
Let's
Umefahamu eh? Tunahama. Njoo, umetoka milimani.
Ni kwa mtu ambaye alishawahi kuokoka, Alafu baadaye akaanguka dhambini.
So my question is for the people who have been believing in Christ and then later on he fell. He fell into sin.
Baada ya kuanguka dhambini, baadaye akajua anatenda sio, akarudi kwenye toba.
And then later on he recognized that what he has done is wrong. So, and then he went to repent.
Sasa swali langu, je, kwa mambo ambayo alikuwa anafanya kipindi ambacho ameokoka, labda alikuwa anahubiri, alikuwa anashuhudia,
For things that he has done before to fall in sin, that maybe was testify Jesus to the people and preaching some stuff like this.
yatahesabiwa au yatafutwa kama yanavyofutwa mabaya?
This stuff will be counted or it will be deleted because of the things what he has done.
Ask the question again, I'm not sure.
Nitauliza tena maana nilikuwa nazungumza kipande kipande kama ulivyosema. Kwenye Kiingereza inakosa maana. Let me repeat this question again.
Okay.
So it's just asking about the man who has been born again already. He know Christ, is just preaching and share the gospel to the people.
Yes.
But later on, this man fell into sin again. And then after a while, he recognized that, oh, I was a man of God. I was born again. I was preaching the gospel, share the gospel, but I fell into sin. And then he repented, this man. So the woman, the lady is just asking, this man after repent at the second time, the things, the work what have been done before about preaching and sharing the gospel, it will be counted or it will be deleted. That's the work what he has done before.
Let's check what the Bible says.
Tuangalie Biblia inasema nini. Nimejaribu kueleza, nafikiri atakuwa kaelewa.
Because it doesn't matter what I say.
Kwa hiyo haijalishi, yani cha muhimu sio mimi ninachosema, tuangalie Biblia inasema nini.
Hebrews chapter 6.
Waebrania 6. Waebrania 6.
These are people who have fallen away.
Hao ndio watu ambao wameanguka, they just fell, right?
Yep. You can read the rest of the chapter. They fell.
Unaweza ukasoma hii sura nzima hapa.
And now they've come back.
Walianguka alafu wakarudi tena.
And it says in verse 10,
Katika ule mstari wa 10, Waebrania 6:10.
Paul is speaking to these people and he says, "For God is not unjust so as to forget your work and the love which you have shown towards his name in having ministered and still ministering to the saints."
Anasema, maana Mungu si dhalimu hata asahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu.
Will God forget?
Je, Mungu hapa amesema amesahau kazi?
He said, no, God is not unjust.
Kwa sababu anasema Mungu sio dhalimu.
You did it, he's going to reward you for it.
Kama ulifanya atakulipa thawabu.
Amen?
Jamani, amina.
You remember the children of Israel?
Je, unakumbuka wana wa Israeli?
You know how they sinned in the wilderness?
Unakumbuka ambapo walifanya dhambi walipokuwa jangwani?
You know how they did wrong?
Unajua namba ambavyo walikosea?
And yet when we read the chapter 11 of Hebrews,
Lakini ukisoma katika sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania
we read God's record of them.
kwamba tunaona namna ambavyo Mungu alichukua taarifa.
It says, by faith they left Egypt
Anasema kwa imani walitoka Misri, wakapita katika bahari ya Shamu.
and crossed through the Red Sea. And the very next verse says,
Alafu ule mstari unaofuatia unasema
by faith the walls of Jericho fell flat.
kwa imani wa ukuta wa Yeriko ulianguka.
There's 40 years between those two verses.
Kwa hiyo kulikuwa kuna miaka 40 kutoka katika mstari mmoja kwenda mstari mwingine, hapa katikati ilipita miaka 40.
40 years where they didn't trust God,
Kwa miaka 40 ya kumwamini Mungu na wa kumfuata, walikuwa wanalalamika na watu walikufa.
when they didn't follow him, where they complained, where the people died. God doesn't remember any of it.
Mungu hakukumbuka hayo yote.
He just remembers they came out of Egypt
Alichokumbuka ni kwamba walitoka Misri kwa imani
by faith, and the walls of Jericho fell flat
na ule ukuta wa Yeriko ulianguka kwa imani.
by faith. Amen?
Jamani, amina.
God doesn't record our sins.
Mungu hachukui taarifa ama haweki
Hafuti kumbukumbu.
kunukuu, sio?
What did Jesus say? If you give a man a cup of cold water in my name,
Nasema ukimpa mtu kikombe cha maji kwa jina langu,
you won't lose your reward.
huwezi kukosa thawabu yako, sio?
You can't lose your reward.
Huwezi kukosa thawabu yako.
Amen?
If you're disobedient,
Kama wewe utakuwa sio mtii,
you're not getting a reward while you're being disobedient.
huwezi kupata thawabu kama utakuwa wewe sio mtii.
But if you come back, all the good things you've done,
Lakini kama ukirudi, yale mambo mazuri yote ambayo ulikuwa umeyafanya, Mungu bado atakupa thawabu yako.
God will still reward you for them. Amen?
Jamani, amina.
You come and put faith in Jesus.
Weka imani yako kwa Yesu.
You say yes to Jesus.
Sema ndio kwa Yesu.
Say, none of these things matter, only Jesus.
Sio vitu hivi vinavyojalisha, havina umuhimu wowote, lakini Yesu.
Amen. Hallelujah. You have a question, David?
Yeah, my question is, I see every day when we go into prayers, we used to ask God to forgive us.
Mm-hmm.
Kwa mara zote tunapoenda kufanya maombi huwa tunaenda kumuomba Mungu msamaha tu, yani sisi tunaomba tu msamaha.
Mm.
Yeah, so are we doing right or?
Oh, you're doing wrong.
Kwa tunafanya vyema ama tunakosea tunapoenda kuenda kumwambia Mungu tusamee, tusamee. Kila tunapoenda kuomba tunaomba toba. Tuanze maombi ya toba kwanza.
God is not honored by us asking forgiveness for things we don't know about.
Kwa hiyo Mungu atuheshimu sisi kwa habari ya toba ile ya kuomba kitu ambacho it's like for the things that we don't know. Oh, I didn't get it very well.
Yeah, so God is not honored by us constantly asking for forgiveness for things He's already forgiven us for.
Kwa hiyo Mungu haangalii tu katika vile vitu ambavyo tunamuomba sana kama dhambi ambazo tayari zilishakuwa zimeshasamehewa tayari.
Because that is an act of unbelief.
Kwa sababu hiyo ni ishara ya kutokuamini.
It's not an act of faith.
Kwa hiyo hiyo sio matendo ya imani.
So tomorrow morning, put up your hands.
Kwa hiyo kesho asubuhi unanyanyua mikono yako.
You say, thank you, Father.
Namwambia asante
You have released us from our sins by your blood.
kwa sababu ulituosha na ulitutoa sisi kwa damu yako.
We stand pure and holy before you.
Tunasimama mbele na watakatifu, mbele zako kwa watakatifu.
You have washed us clean.
Umetuosha kabisa.
We are glad.
Sisi tumefurahishwa na hilo.
We give you thanks that we are the righteousness of God in Christ, that old things have passed away, that all things have become new, that we are not the people we used to be,
Tunakurudishia shukurani kwamba sisi ni wa haki mbele zako na yale yote yamepita, mambo yote yamekuwa mapya, kwamba sio watu wale ambao tulikuwa hivyo kale, kwamba hatuishi maisha yale tulikuwa tunaishi zamani.
that we don't live the way we used to live, that the Holy Spirit lives inside of us, that we are a powerful people, that we have this treasure in earthen vessels, that the all-surpassing greatness of the power is from God and not from ourselves.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, kwamba sisi ni watu wenye nguvu, tunayo hii hazina ndani mwetu, kwamba haya mambo yote ambayo yamepita kutoka kwa Mungu na kwetu.
Amen. Can you pray like that?
Je, unaweza kuomba kwa namna hiyo?
Now you're praying in faith.
Kwa hiyo hapo ukiomba kwa namna hiyo unaomba kwa imani.
The other prayer is just religious.
Hayo mambo mengine tunayoomba, tunaomba maombi ya kidini.
Because Jesus died so you could forget about sin.
Kwa hiyo Yesu alikufa ili wewe upate kusahau kwa habari ya dhambi.
And you're trying to remember it every morning.
Alafu wewe unajaribu kukumbuka kila unapoenda kwenye maombi.
Hapo sasa.
Yeah.
Nimpiga sasa.
You're remembering it every morning like Jesus didn't die.
Je, ina maana unakumbuka kila asubuhi kwamba Yesu hajafa?
You're saying, well, Jesus, I'm so sorry it didn't work.
Na unamwambia Yesu, samahani, ile kazi ile haijatenda kazi, ile kazi ulioifanya ile ya kufa, hujafa.
Let's go to Hebrews chapter 10, David.
Hebu tuende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10. Jamani, mtasoma hapa, simu yangu imezima.
1
10 verse from wa kwanza na wa pili.
and 2.
Anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Nataka kuuliza swali. Mstari wa pili anasema kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi.
So the sacrifices of the law could never take away consciousness of sins,
Kwa hiyo maana yake zile kafara ambazo walikuwa wanazitoa zingetoa kumbukumbu ya dhambi.
because they're only a shadow of Jesus.
Lakini hazikufanya hivyo kwa sababu ilikuwa tu ni ishara ama alama ya Yesu Kristo.
They're not the real thing.
Mfano, ilikuwa sio kitu halisi au sio kitu dhahiri.
But if there's a once and for all sacrifice,
Lakini kama ipo kafara ama sadaka moja,
then there's no more consciousness of sins.
maana yake hakuna tena kuwa na dhambi.
Amen?
If that sacrifice had succeeded, they would not have had consciousness of sins.
Kwa hiyo kama zile kafara ama sadaka ambazo walikuwa wanazitoa zingekuwa zinatenda kazi ama zimefanikiwa, maana yake wasingekuwa na kumbukumbu ya dhambi ama kuendelea kufanya dhambi.
But then he says in verse 3 and 4, but in
Lakini mstari wa 4 na wa 5 inasema,
those sacrifices there is a reminder of sins year by year, for it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins.
na anasema lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Amen? There's a reminder.
Kwa maana kumbe ipo kumbukumbu.
Every time they offer up the sacrifice,
Kwa hiyo wanapokuwa mara zote wanapokuwa wanatoa ile sadaka pale, wanasema mimi ni mwenye dhambi.
they say, I'm a sinner. They make those sacrifices every day.
Kwa hiyo wanatoa sadaka kila siku.
They make them morning, noon, and night.
Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni.
That's the regular ones.
Kwa hiyo ilifanyika kuwa kitu cha kawaida.
The people are bringing their own animals.
Kwa hiyo watu wanapeleka wanyama wao,
The other people are also bringing their animals.
na mwingine tena anapeleka wanyama wao.
Some of them are wealthy, so they bring big, big animals.
Wengine ni matajiri wanapeleka wanyama wakubwa.
And they are slaughtering them.
Na wanawachinja pale.
And everybody can smell the smell of the meat that is burning.
Na watu wote wakavuta ile harufu ya ile nyama ambayo ilikuwa inachomwa.
And when they smell it, they don't think that's a nice barbecue.
Na walipokuwa wanavuta harufu, hawaoni kama ile ni barbecue.
What they say is, okay, what do they smell?
Jamani, barbecue nyama ya kuchoma. Walikuwa wanavuta harufu gani?
They're reminded of sin.
Kwamba walipokuwa wakivuta ile harufu ya ile nyama ilipokuwa inachoma, wanakumbushwa kwa habari ya dhambi.
That smell says we have sinned.
Kwamba hiyo harufu inawaleta kwamba kukumbuka kwamba tayari tumefanya dhambi.
But the sacrifice of Jesus, does it remind us of sin?
Lakini sadaka ya Yesu Kristo inatukumbusha dhambi?
No, because it would cleanse our conscience.
Hapana. Kwa sababu inatusafisha dhamiri zetu.
If a sacrifice could be brought that paid for sin completely,
Kwa hiyo kama hii sadaka ilitolewa na kulipa dhambi kabisa,
then there would no longer be consciousness of sins.
maana yake hakuna tena dhamiri ya dhambi.
Amen?
Jamani, amina.
Because then the sacrifice had succeeded.
Kwa sababu ya thamani ya ile dhabihu ambayo imetolewa kwamba imefanikiwa, imekizi vile vigezo.
But the sacrifice didn't succeed.
Lakini zile sadaka ambazo walikuwa wanazitoa wale watu zilikuwa hazijafanikiwa.
So they had to bring another one the next day.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya leo na siku inayofuatia wanafanya tena.
And another one the next day.
Na tena siku nyingine wanafanya tena.
And another one the next day.
Na siku nyingine wanafanya tena.
And every day they're saying, God, we are sorry, we have sinned.
Na kila siku wanasema Mungu samahani, tumetenda dhambi.
Why?
Kwa nini?
Because of the inadequacy of the sacrifice.
Kwa sababu ya ile dhabihu ambayo walikuwa wanaitoa.
But there's a difference between them and us.
Lakini kuna utofauti kwa wao na sisi.
Look in verse 10.
Angalia katika ule mstari wa 10.
By this will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Verse 11, every priest stands daily ministering and offering time after time the same sacrifices which can never take away sins.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Verse 12, but he, having offered one sacrifice for sins for all time, sat down at the right hand of God.
Anasema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Verse 14,
Mstari wa 14.
for by one offering he has perfected for all time those who are sanctified.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
How long has he perfected you for?
Je, amekutakasa wewe kwa muda gani? One times.
No, through one offering for all time.
Kwa kupitia kwa mara moja tu, lakini kwa milele.
One offering,
Kwa hiyo sadaka moja lakini milele, kwa muda wote.
all time. Not most of the time, some of the time, a little bit of the time, all of the time.
Sio tu kwa muda mwingi, sio kwa muda kiasi, sio kidogo, muda wote.
For one offering, for all time.
Kwa sadaka moja kwa milele.
Not a moment in time that the offering is not applied.
Sio kwa muda fulani tu ambayo sadaka hiyo ambayo kwa muda baada ya huo hawezi kufanya kazi.
Not a moment in time that it's not effective.
Sio kwa kiasi fulani tu wa muda ambayo hiyo sadaka haitendi kazi tena.
Haina nguvu tena.
We no longer have consciousness of sin.
Lakini sisi hatuna tena dhamiri ya dhambi.
If we walk in this,
Kama tukitembea katika hili,
it doesn't matter what goes wrong.
haijalishi mambo gani yanaenda vibaya, lakini upo msamaha wa dhambi.
There's forgiveness of sins. Even if we're not aware of them.
Hata kama hatuna shaka nayo,
Because we all do things wrong every day.
kwa sababu mambo yanaenda vibaya kila siku.
But we don't have to say, God forgiving me for sins every single day.
Hatuwezi tukasema Mungu nisamee dhambi kila siku.
Amen? Look what it says here in 1 John chapter 1, verse 7.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza.
Verse 7.
Yohana wa kwanza ina sura moja au ina sura ngapi? Sura 4, 3. Yohana wa kwanza sura ya kwanza
Verse 7.
mstari wa 7.
If we walk in the light, as he himself is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, cleanses us from all sin.
Anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Does it say if we keep confessing our sins every single day?
Je, hii hapa inasema kwamba kama tukiendelea kuzikiri dhambi zetu kila siku?
No, it doesn't say that.
Hapana, haisemi hivyo.
It says if we walk in the light as he himself is in the light.
Lakini nasema kama tukiendelea kutembea ama kuenenda katika nuru.
Jesus is not walking around confessing sin.
Yesu, say it again.
Jesus isn't walking around confessing sin.
Kwa hiyo Yesu yeye hatembei kuendelea kukiri dhambi.
And we are to walk in the light as he is in the light.
Lakini sisi tunatakiwa kuanza kuenenda kama vile ambavyo yeye alikuwa anaenenda.
In the same way that he walks, we are to walk.
Kwa namna ile ile ambayo alikuwa anaenenda na sisi tunatakiwa kuenenda.
And you can look in the Gospel of John.
Unaweza ukaangalia kwenye Injili ya Yohana.
And you can look in 1st, 2nd, 3rd John.
Unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Yohana wa pili 3, 2 John 3.
No, in 1st, 2nd, and 3rd John. In other words, the first epistle, the second epistle, the third epistle of John.
Kwa hiyo Yohana wa pili, Yohana wa tatu.
In each of them,
Katika hizo nyaraka zote
the word light refers to Jesus.
neno mwanga ama nuru ilikuwa inawakilisha Yesu.
It refers to his life.
Ilikuwa inawakilisha ama inasimama badala ya uzima wake manake.
And if we walk in the life of Jesus,
Na tunapotembea katika uzima wa Yesu,
that he lives inside of us,
kwamba yeye anakaa ndani mwetu,
then even if something happens,
maana yake hata kama kuna kitu kitatokea,
the blood of Jesus cleanses us.
damu ya Yesu inatusafisha.
Cleanses us, not cleansed,
Sio itatusafisha,
cleanses us.
sio kwamba ilitusafisha.
No.
We have been cleansed,
Kwa hiyo tayari tulishakuwa tumesafishwa,
but anything that tries to defile us is simply washed away.
lakini kile kitu chochote ambacho kinajaribu kutugafilisha moja kwa moja kinasafishwa,
Because we're walking conscious of what Jesus did for us.
kwa sababu tunatembea kwa dhamiri namna ile ile ambavyo Yesu alikuwa ametembea.
He died for me.
Alikufa kwa ajili yangu, aliweka mambo yangu ya kale katika mauti yake,
He put my past to death. He killed everything that was trying to control my life.
aliua kila kitu ambacho kilikuwa kinajaribu kuongoza maisha yangu.
I am free from that, and I'm alive to God.
Niko huru kutoka katika hilo, na mimi ni mzima kwa Mungu.
The death he died, he died to sin once and for all. The life he lives, he lived to God.
Na maandiko yanasema kile kifo ambacho alikufa, alikufa kwa milele, na uzima tuliokuwa nao tunao kwa milele.
Amen? One more.
Chete.
Na maswali hapa kama mawili.
Two question.
Two.
Nasema kwamba yatupasa sisi kutubu kila siku. Sasa na hapo wewe na mwalimu anaposema kwamba hatutaki kutubu kila siku.
Chete is trying to say that there is a scripture that say that we must repent every day. And then you say that we don't have to repent every day. So how about this scripture?
There's no scripture that says repent every day.
Hakuna andiko kama hilo.
It's not in the Bible.
Sijawahi kuliona. Haipo kwenye Biblia.
Maybe I die daily on the confession.
Lakini lipo andiko linasema kwamba mkitubu dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki atawasamehe. Liko hilo andiko kwenye Biblia.
No,
He's quoting 1 John 9, or 1 John 1:9. He was quoting 1 John 1:9.
I said that.
1 John 1:9 is for people that just say that they're walking with Jesus, but they're not really walking with Jesus.
Kwa kwenye hilo andiko hapo ni pale ambapo maandiko yanasema kwa wale ambao wanasema wanaona kama wanatembea katika nuru lakini kiukweli hawapo manake katika ile nuru.
1 John 1 verse 7 says, if we walk
Kwa hiyo Yohana wa kwanza 1:7 inasema kama tukitembea,
And then there are three verses that say, if we say, if we say, if we say.
lakini kuna mistari mingine mitano inasema kama tukisema, kama tukisema, kama tukisema.
So they're just saying,
Kwa hiyo wanasema tu, lakini hawatembei katika hiyo.
but they're not walking. Those people need to come and confess
Hao watu wanatakiwa kuja na kukiri manake na kutubu, kwa sababu wanasema uongo.
because they're lying. Amen?
Jamani, umefahamu?
They're calling God a liar.
Kwa hiyo wanamuita Mungu kuwa ni muongo.
Are you walking with Jesus?
Je, unatembea na Yesu?
If you know some sin that you've done
Kwa hiyo kama unajua kuna dhambi fulani ambayo umeifanya
and you are being convicted about that sin,
na tayari ndani mwako kuna huo msukumo, kuna ushawishi ndani mwako ambao unakuonyesha kwamba hiyo dhambi umefanya,
bring it to Jesus
ipeleke kwa Yesu.
and thank him that his blood is more than enough.
Mshukuru yeye kwamba damu yake ni zaidi ya kutosha.
And receive your full cleansing
Pokea kusafishwa kuliko kamilika.
and give God thanks that you are free.
Na mshukuru Mungu kwamba uko huru. Mshukuru Mungu kwamba uko huru.
Amen? I'm not talking about pretending.
Hatuzungumzi kwa habari ya kuigiza
But if you are saying to God,
kwamba kama uko mbele za Mungu, oh Bwana nisamee dhambi zangu.
Lord, forgive me all my sins. I don't know what they are, but forgive me anyway.
Mimi hata sijui ni zipi, lakini we nisamee tu hivyo hivyo.
I can't remember any of them, but forgive me because I must have done something wrong.
Siwezi kukumbuka hata moja, lakini nisamee, lakini pengine nimefanya kitu fulani, nimekosea.
I don't know what it is, but I must have done something wrong.
Sijui tu, lakini naomba kwa sababu naamini pengine nimefanya kitu fulani nimekosea.
Forgive me all my sins.
Nisamee dhambi zangu zote.
This is not Christianity.
Kwa hiyo huu sio Ukristo.
This is Catholicism.
Haya ni mambo ya Kikatoliki eh?
Yeah, this is Catholic, it's not Christian.
Haya ni mambo ya Kikatoliki, sio ya Kikristo.
Huh? This is called sin consciousness.
Kwa hiyo unaweza kuona hii ni dhamiri ya dhambi.
If we were properly cleansed, we would have no longer any consciousness of sins.
Kwa hiyo kama tumesafishwa kweli kweli, maana yake hatuna tena dhamiri ya dhambi.
Amen. Hebrews 10 verse 2.
Warumi 10 mstari wa 2.
Once cleansed, have no longer any consciousness of sins.
Kwa hiyo kwa kusafishwa mara moja, maana yake kumeondosha, hakuna dhamiri tena ya dhambi.
So if we really have a believed God that the cleansing is ours,
Kama kweli tumemwamini Mungu ametusafisha sisi,
we should not be walking around conscious of sins.
maana yake hatutaki kutembea katika dhamiri ya dhambi.
Conscious that I failed,
Kwamba katika ile dhamiri ya kwamba nilifanya vibaya, nilishindwa, kwamba mimi sio mwema, nimefanya mambo mabaya, kwamba mimi sina thamani tena.
that I'm no good, that I've done wrong, that I've been disqualified. None of those things.
Sio hivyo vitu.
How are you going to cast out devils feeling that way?
Unawezaje kutoa mapepo kama ukijisikia kwa namna hii? Manake ukijisikia hayo mambo ndani ya moyo wako.
There's a man in Zimbabwe.
Kuna mtu ambaye yuko Zimbabwe
He's getting ready to cast out the devil.
ambaye alikuwa yuko tayari kukemea mapepo manake.
He's a big pastor.
Ni mchungaji mkubwa.
He's eaten a lot of mshima.
Mshima is kind of food, like?
Yeah, he's eaten.
Ugali. Ugali.
Ushima ndo ugali. Me, I don't know.
He's a big man.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa ambaye anakula sana ugali.
He looks like a hippo.
Anaonekana kama kiboko.
And he says, in the name of Jesus, come out.
Na anasema katika jina la Yesu toka.
And the demon says,
Alafu pepo linasema huwezi kunitoa mimi.
you can't cast me out. You're too fat.
Wewe ni mnene sana.
And he gave up and walked away.
Kwa hiyo akaacha na akaondoka.
I'm not casting out demons because I'm skinny.
Kwa hiyo mimi sitoi pepo kwa sababu ni mwembamba.
I'm casting them out because they don't have the right to remain, because what Jesus did.
Mimi ninawakemea na watoke kwa sababu hawana mamlaka, kwa sababu Yesu alifanya.
Amen? But what does the devil want you to do?
Kwa hiyo shetani anataka wewe ufanye nini?
He wants you to focus on you.
Kwa hiyo anataka wewe uendelee tu kujiangalia mwenyewe.
The last thing he wants is for you to focus on Jesus.
Kwa hiyo katika kitu say it again.
The last thing he wants is for you to focus on Jesus. The devil
Who, the last one, who?
Hataki. The last thing just means that he doesn't want to.
doesn't want you to ever focus on Jesus.
Kwa hiyo mara zote shetani yeye hataki uendelee kumtazama Yesu.
He wants you to keep looking at yourself.
Anataka uendelee kujiangalia we mwenyewe.
I didn't pray enough.
Kwamba sijaomba vya kutosha, kwamba sijafunga vya kutosha,
I haven't fasted enough. I didn't give my tithe this week.
kwamba huu muda sijatumia muda wangu vizuri,
I haven't been nice to my brothers.
oh, sijawa mtu mwema kwa ndugu zangu.
Huh?
Tithe.
Tithe, 10.
Sijatoa zaka.
Yeah. So when, not zakat.
Zaka.
Oh, is that the word?
Yes, yes.
Zakat? Oh, see, that's an Arabic word. Okay.
Zaka Tithe.
Yeah.
Tithe, kuna sadaka, kuna zaka.
Does not, okay, never mind. Hallelujah. Yes, sir.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kwa swali alilouliza Cheti.
Chete.
Shit. Yeah, Mungu akubariki kwa huduma yako.
Ni swali na mimi nilikuwa najiuliza pale katika 8 mstari pale Yohana 1, waraka kwanza Yohana sura ya kwanza 8 alafu na 10. Lakini mwalimu jinsi ulivyoelezea tuki, yani nimeelewa vizuri zaidi sana. Nashukuru sana. Mwelekeza wakati na
So you just clarify about the questions what Chete was asking. Also, he was asking himself about this question. But the way you explain is yes, you reveal and explain something what he get him to understand exactly what does it mean.
Okay.
lakini pia kwenye maombi haya unajua sijui kwa ni mimi tu yale kusema Mungu wa mbinguni nisamehe dhambi ninazozifahamu na nisizozifahamu. Kwa kweli nimekuwa ni mdau mkubwa sana kumwambia Mungu hiyo, lakini naona leo nimejifunza kitu kipya hapa.
So I learned a new thing because I was among of those people who go to pray and say that, God, I want you, I repent, I want you to forgive me for the things what I know and for the sin what I don't know. I was like a kind of people like those.
Lakini swali lingine hapa ilikuwa ni kwamba kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuhusu msamaha, akasema, nafikiri ni Petro anamwambia nimsamehe mtu mara ngapi? Na Yesu akasema imeandikwa hata saba saba mara 70. Je, Yesu alikuwa anataka wamaanisha hawa watu wao wanarudia? Na kulingana na jinsi tulivyojifunza hapa, labda unipe maelekezo kidogo, kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake
There is some disciple went to Jesus and asking, how can I forgive my brothers? And then Jesus said 7 times, 7 times 10, 7,
7
70 times 7.
70 times 7.
7 mara
And then so this Jesus was meaning that he's supposed somebody to go and asking for forgiveness for that all times, or there is something Jesus mean that.
4. What he means is if your brother sins against you 490 times per day, and he comes to you and says, forgive me, you must forgive him.
Kwa maana yake alikuwa anamaanisha kama ndugu yako akija na akikukosea wewe mara hilo namba ambazo amezitaja hapa, mimi sizikumbuki. How many? 4 490 mara 490.
490.
Kama ndugu yako akija kwako amekosea mara 490.
What is he teaching?
Can you repeat that sentence? I want to translate it very well.
What is Jesus teaching?
Kitu gani ambacho, I mean that you can start over in that sentence so I can translate it because we are recording there.
Okay. If Jesus said
I don't want to miss it. Kama Yesu alisema
that you should forgive your brother 490, if he comes to you 490 times a day,
kwamba ndugu yako akija mara 490 kuomba huo msamaha kwa siku,
and he says, I am sorry I have sinned against you,
na akisema kwamba nimetenda kosa, nimetenda dhambi kwako, ninaomba unisamehe.
forgive me. That is a very large number for one day.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni namba kubwa sana ama kiasi kubwa sana kwa siku moja.
Amen?
Jamani, amina.
490 times a day.
490 kwa siku, mtu anakosea mara 490 kwa siku.
That is around 25 times an hour.
Maana yake mara 25 kwa saa moja.
25 times in 1 hour.
Mara 25 kwa saa moja mtu anakukosea.
Every single day.
Kwa kila siku.
Oh, that is a terrible day.
Kwa hiyo hiyo ni siku mbaya sana.
Can you say to him, no, it's too much.
Na ukasema hii imezidi sasa hii.
Stop.
Acha.
Enough.
Inatosha.
How can anybody do that?
Ni nani anaweza kufanya hivyo?
But what does Jesus say?
Lakini Yesu anasemaje?
You need to forgive him.
Unatakiwa kusamehe.
He uses a very large number.
Kwa hiyo alitumia namba kubwa sana ambayo haiwezekaniki,
That's impossible to show that you should never stop forgiving.
akiwa anajaribu kuonyesha kwamba hutakiwi kuacha kusamehe.
Amen?
Jamani, amina.
He's not saying that you should come to God 25 times an hour
Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba uende kwa Mungu mara 25 kwa saa
and say, I'm sorry I have sinned.
na kumwambia Mungu naomba unisamehe nimetenda dhambi mara 25 kwa saa moja.
Because God is not glorified when we ask forgiveness for things we don't know.
Kwa sababu Mungu hatukuzwi kwa kuomba toba katika vitu ambavyo hata hatuvijui.
Amen?
Or for things that we've already been forgiven of.
Ama kwa dhambi zile ambazo tayari tulishakwisha kusamehewa kwazo.
Let's talk about that one.
Hebu tuzungumze kwa ajili ya hilo.
Some of you keep asking God to forgive you for things that you have already asked Him to forgive you, but you keep asking Him to forgive you.
Miongoni mwenu mnaendelea kuomba vitu ambavyo tayari mmeshakwisha kusamehewa na bado mnaendelea kuomba ili msamehewe.
And you're doing it because you keep feeling bad for something that God has already forgiven you.
Mnafanya hivyo kwa sababu tayari mmeendelea kuhisi vibaya katika hizo dhamiri zenu kwa kitu ambacho Mungu tayari alishakwisha kufanya.
You need to deal with that thing.
Ni lazima ukishughulikie hicho kitu.
You need to say, I have been forgiven of that thing.
Ni lazima ukiri kwamba mimi tayari nimeshasamehewa,
It has no power over me anymore.
kwamba hicho kitu hakina nguvu tena juu yangu.
Amen? You say, well, what happens if it comes 25 times an hour?
Kwa hiyo nasema itakuwaje kama kweli ikitokea hiyo mara 25 kwa saa?
You must tell it 25 times every hour, I have been forgiven.
Ni lazima useme mara 25 kwa saa kwamba nimesamehe.
Jesus has washed me clean.
Yesu amenisafisha mimi,
I am no longer guilty.
kwamba mimi sina hukumu tena ndani, mimi niko huru.
I am free. Amen? Amen. David.
Yeah, sorry.
No, you're good.
We know about the Lord's Prayer.
Yes.
There is somewhere where Jesus said that, yeah, we forgive others.
Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Yeah, so what does it mean then?
Yes.
Anauliza kwa habari ya maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba.
So the Lord's Prayer implies that we receive forgiveness by forgiving other people.
Kwa hiyo ile ilikuwa inamaanisha kwamba tunapokea msamaha kwa kuwasamehe wengine,
It says, forgive us our trespasses as we forgive.
kwamba utusamehe kama vile ambavyo tunasamehe.
Amen?
Jamani, amina.
But the scripture teaches us
Lakini maandiko yanatufundisha,
that we don't forgive in order to be forgiven,
kwa hiyo hatusamehi ili tusamehewe,
but we forgive because we have been forgiven.
kwamba tunasamehe kwa sababu tulishasamehewa.
Amen? And we find that in Ephesians chapter 4, verse 32.
Waefeso, kitabu cha Waefeso
Chapter 4 and verse 32.
4:32
Be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you.
anasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
So do you see it says God has forgiven you? That's why you need to forgive.
Kwa hiyo anasema kama vile ambavyo Mungu amekusamehe, kwa hiyo na wewe inabidi usamehe.
Why does Jesus say, forgive us our trespasses as we forgive those who trespassed against us?
Kwa hiyo kwa nini Yesu alisema kwamba utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea?
Because that is the Old Testament.
Kwa sababu ile ni agano la kale, kwamba kama ukisamehe utasamehewa.
If you forgive, you will be forgiven. Amen?
Jamani, amina.
But we are not forgiven because we forgive.
Hatujasamehewa kwa sababu tumesamehe.
We are forgiven because Jesus suffered in our place
Tumesamehewa kwa sababu Yesu aliingia katika mateso kwa ajili yetu,
and he paid the penalty for our sins
na alilipa deni la makosa yetu, ya dhambi zetu,
so that we can go free.
ili sasa tuwe huru.
Amen? Colossians chapter 3 verse 13 is the other verse.
Wagalatia,
Colossians chapter 3 verse 13.
Wakolosai chapter 3, right?
Yes, chapter 3 verse 13.
Mstari wa 13.
Bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you.
Anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
What? Why do we forgive?
Kwa nini tunasamehe?
Because God has already forgiven us.
Kwa sababu Bwana ametusamehe sisi tayari.
Do we only forgive people who come and say sorry?
Je, tunawasamehe watu ambao wanakuja na kuomba msamaha kwetu?
Do we only forgive people if they come and apologize?
Je, tunawasamehe watu wanapokuja na kuomba msamaha?
Does it say here only forgiving them?
Swali hilo jamani.
No, it says forgiving them
Lakini ni kuwasamehe tu
whoever has a complaint.
Kwa mtu yoyote mwenye nia ya kulaumu ama mwenye jambo lolote,
In other words, if you have a complaint,
maana yake kama una jambo lolote la kumlalamikia mtu, wewe samehe tu.
forgive them. Because they ask?
Je, kwa sababu ameomba msamaha?
No, because God in Christ has forgiven you.
Hapana, kwa sababu kama vile ambavyo Bwana Kristo alivyotusamehe sisi.
So, but shouldn't I point out what they've done wrong?
Je, hii inasema kwamba tusionyeshe vile ambavyo wamefanya vibaya?
No, forgive them.
Yaani wewe samehe tu.
Forgive them. There's no point in you walking around being upset and mad all day long. Just forgive them.
Hautaki kutembea ufike sehemu ya kutembea siku nzima una hasira kwa sababu ya jambo ambalo umetendewa. Wewe achilia tu, samehe manake.
You say, but they did something wrong to me.
Kwamba umefanya kitu fulani kibaya kwangu.
Did Jesus die for that sin?
Lakini je, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao?
Did he suffer and pay for it?
Je, alihangaika, alipitia katika mateso na kulipa kwa ajili yao?
Then don't expect them to pay for it.
Kwa hiyo sasa usitarajie wao kulipa kwa ajili ya hilo.
Except that Jesus paid for it.
Badala yake Yesu alilipa kwa ajili ya lile ambalo alifanya.
But I want to talk to them.
Lakini unahitaji kuzungumza naye.
They can't fix you.
Hawawezi kurekebisha ile sehemu ambayo wameharibu.
They can't make you better.
Hawawezi wakakufanya wewe ujisikie vyema.
They can't heal your heart.
Hawawezi kuuponya moyo wako.
The answer isn't with them.
Na jibu haliko kwao.
You're looking to them.
Wewe unawaangalia wao.
Somebody wants, if I just get them to explain what they were thinking,
Nasema nataka niende nikaelezee namna ambavyo walikuwa wanafikiria.
even if they explain what they're thinking, it's still not going to make you feel better.
Hata kama ukienda kuwaelezea, kuwaonyesha kitu ambacho walikosea, hakuwezi kafanya wewe ujisikie vyema.
We get the freedom and the forgiveness by believing that Jesus has paid for it all.
Kwa hiyo tunapata huu uhuru wa kutoa msamaha kutokana na kile kitu ambacho, kwa kuamini kile kitu ambacho Yesu alikifanya kwetu.
Amen. We extend forgiveness to people, even people who will never ask us for forgiveness.
Kwa tunawasamehe watu hata kwa wale watu ambao hata hawajaja kutuomba msamaha.
Because God is not counting our trespasses against us.
Kwa sababu Mungu yeye hahesabu yale mambo ambayo tumeyafanya.
God's not making a list of what we've done wrong.
Kwa hiyo yeye, kwa Kiswahili chetu sasa kile nikumbusheni,
Majuto.
haandiki nini?
Nukuu.
Hanukuu. Asante, Kiswahili hicho. Hanukuu yale makosa yetu manake.
Did you say what I said?
Yes.
All right.
Hey, yani hapa mimi na maandiko kama 2000 kichwani hata sikumbuki.
Let's end off with this verse. Let's end off with this verse.
Wacha tumalize na hili andiko jamani.
Amen.
Jamani, amina.
2 Corinthians chapter 5, verse 19.
Wakorintho wa pili sura ya 5.
We've already had this verse,
Tulishasoma hili eh?
but it's one of those you should memorize.
Lakini ni moja ya andiko ambalo natakiwa kulikumbuka ama kulishika. Wakorintho wa pili sura ya 5, the Second Corinthians chapter 5 verse mstari wa 19.
19. Go ahead and read it.
Nitausoma mstari wa 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
God is not counting our trespasses against us.
Mungu hahesabu haya mambo ndani mwetu.
God's not keeping a list of what we've done wrong.
Mungu hanukuu yale mambo ya vitu ambavyo tumeshakwisha kuvifanya hapo kabla.
Not just the believer,
Sio tu kwa waamini, hata kwa wale ambao hawajaamini bado.
the unbeliever also. Because God is reconciling the world to himself, not just the believer to himself.
Kwa hiyo anasema Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, sio tu kwa waamini peke yake, na dunia.
How is he doing that? Not counting their trespasses against them.
Halafu anasema kabisa ili asiwahesabie makosa yao.
So we're telling people,
Tunawaambia watu,
God has canceled out your sin in Jesus.
say it again.
God has canceled out your sin through the sacrifice of Jesus.
Kwa hiyo Mungu ameondosha dhambi zote kwa kupitia sadaka ya Yesu.
You can come home.
Kwa hiyo unaweza kurudi nyumbani.
There is nothing standing between you and him.
Hakuna kitu chochote ambacho kimesimama katikati kukutenganisha wewe na mbingu.
Stop staying in a far country.
Kwa hiyo acha kukaa nchi ya ugenini mbali.
Your Father loves you.
Baba yako anakupenda.
Come back home to him.
Rudi nyumbani.
Amen. He's wiped out your sins
Amefuta kabisa dhambi zetu.
like a thick mist.
Tena kusoma andiko jingine
One more.
moja zaidi.
It's found in the book of Isaiah.
Inapatikana katika kitabu cha Isaya,
Isaiah chapter 44,
Isaya 44
verse 22.
mstari wa 22.
I have wiped out your transgressions like a thick cloud, and your sins like a heavy mist. Return to me, for I have redeemed you.
Anasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Unirudie maana nimekukomboa.
I have wiped them out.
Nimeyafuta.
Return to me.
Alafu anasema nirudie mimi,
I have redeemed you.
nimekukomboa.
Amen.
Amina.
That's the message.
Huo ndo ujumbe, kwamba nimefuta dhambi zako.
I have wiped out your sin. Hallelujah. Amen. Well, that's the end of today.
Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa siku hii ya leo.